Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, karibu sana katika jina la Bwana Yesu Kristo. Majina yangu ninaitwa Apostle Nabii Jonas anayesimama kwenye uwepo wa Mungu aliye hai. Ningependa leo hii nikaongee kuhusu kujenga madhabahu ya baraka. Napenda leo nikaongee kuhusu kujenga madhabahu ya baraka, mtazamaji. Ili kupata baraka lazima ujenge madhabahu ya hizo baraka maishani mwako, mtazamaji. Inakuwa ni lazima kwa sababu chochote ambacho mtazamaji unakiona duniani huwa kinatokea kwa sababu ya baraka ya madhabahu uliyojenga ama kwa sababu ya laana ya madhabahu uliojengewa. Ili kupata baraka unahitaji kujenga madhabahu ya baraka maishani mwako, ama unahitajika kujenga madhabahu. Madhabahu ni kiunganishi kinachounganisha watu na baraka zao. Madhabahu ni kiunganishi kinachounganisha watu na ulimwengu wa rohoni. Ulimwengu wa roho ndio ambao kuna vitu vyote ambazo tunaziona hapa duniani. Madhabahu huwa inakusaidia kumbisha, inakusaidia kunock ama kumbisha ule mlango wa rohoni ulio na baraka zako. Halafu ule mlango ukifunguliwa, mtazamaji, hapo hapo ndipo ambapo unapata baraka. Watu wengi wako matatizo na wana uwezo, wako na akili, wana mipango, wana ubunifu, lakini unakuta ya kwamba madhabahu ndio ambao ina kasoro katika maisha yao. Madhabahu inakusaidia mtazamaji kumbisha na kufunguliwa mlango katika ulimwengu wa rohoni ili ukapate kuchukua baraka yako. Kwa hivyo leo ninazungumza kuhusu kufungua mlango wa baraka. Mtazamaji, ningependa usipuuze mambo haya kwa sababu mlango wa baraka uko katika ulimwengu wa rohoni. Madhabahu zote duniani zinapojengwa, mtazamaji, huwa zinapewa baraka na zinapewa laana. Na laana ambayo iko kwenye madhabahu, mtazamaji, ndio ambayo utawala maisha ya mtu, ama baraka iliyomo katika madhabahu fulani ndio huwa inatawala maisha ya mtu. Na ningependa uelewe kwamba hivi, na hii uliandike mahali mtazamaji, ya kwamba madhabahu ikijengwa huwa inapewa majina. Madhabahu ikijengwa huwa inapewa majina, na majina ya madhabahu inayoipewa madhabahu ikijengwa, mtazamaji, ikipewa jina taabu, watu kwenye mboma hilo watapatwa na taabu mfululizo. Madhabahu ikijengwa na ipatiwe jina tajirika, utakuta yule mtu anatajirika. Madhabahu ikijengwa, mtazamaji, na ipewe jina la magonjwa, yule aliyejengewa yale madhabahu ya magonjwa hataanza kuwa na magonjwa mfululizo. Kila madhabahu inapojengwa maishani mwa mtu huwa inapewa jina fulani, na maisha ya mtu anayaishi kulingana na madhabahu aliyoyajengewa na jina ya hiyo madhabahu aliyoipewa. Mtazamaji, napenda nisome kwenye Biblia kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 7 na mstari wa 15 mpaka wa 16 ili ukaelewa ya kwamba maisha yako ina reflect yale madhabahu uliyoyajengewa, na ikiwa ni madhabahu mabaya uliyoyajengewa ina reflect maisha mabaya, inakuletea kung'ang'ana, inakuletea kuonewa, inakuletea kukataliwa. Uelewa hayo madhabahu leo Mungu amenipa upako wa kuyaangusha. Mungu amenipea upako wa kuyang'oa. Uandike SMS, unitumie SMS kwenye simu ambazo unaziona hapo kwenye TV. Nitumie SMS hapo mtazamaji, ili ukizituma na mimi nitazichukua. Rakalabozika, nitakuombea na nitabomoa madhabahu. Maanake leo Mungu amenipatia uwezo wa kuyabomoa yale madhabahu yanayonena mabaya kwenye maisha yako, yanayonena mabaya katika familia yako, yanayonena mabaya katika njia zako za maisha, yanayonena mabaya katika mahusiano yako. Niandikie message, manake leo tunabomoa madhabahu mabaya na tunayajenga madhabahu mazuri. Nataka uelewe hivi, ndugu yangu mtazamaji na mpendwa dada unayenitazama, madhabahu inapojengwa huwa inapewa jina, na ile jina ya madhabahu ndio ambayo inaletea mtu pattern ya maisha, ndio ambayo inaletea mtu mfumo wa maisha yenye anaishi. Mtu unaweza kumwona anaishi maisha ya kung'ang'ana, kumbe ni yale madhabahu aliyoyajengewa na ikapewa jina ung'ang'ane. Mtu unaweza kumwona anaishi maisha ya kufanikiwa, kumbe ni yale madhabahu aliyoyajengewa na madhabahu ile ikaitwa kufanikiwa. Kwa hivyo napenda nisome kwa Biblia Ni kuonyesha madhabahu yote inayojengwa inapewa majina, na ikipewa jina, mtazamaji, mtu ama familia ama ukoo unaanza kuishi kulingana na yale madhabahu iliyoinuliwa na ikapewa majina. Kutoka mlango wa 17 na mstari wa 15 mpaka 16, Bible inasema Musa akajenga madhabahu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yawe Nisi, akayaita jina yake Yaha Nisi ama Yawe Nisi. Mstari wa 16 akasema Bwana ameapa. Kwa hivyo hiyo madhabahu Musa aliyojenga, mtazamaji, ilipewa jina ya kwamba Mungu ameapa. Ilipewa jina ya kiapo cha Mungu alichokiapa kwenye maisha ya Musa. Ndiyo kile kiapo Mungu alichokiapa kisinje kikaisha, kiwe kimeshikiliwa na yale madhabahu miaka nenda miaka rudi, na ndiyo Musa aendelee kuishi na kile kiapo. Bible inasemaje? Akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Unaposoma Biblia, hayo madhabahu yalipoinuliwa, Mungu alipigana na maadui wa Musa, akapigana na maadui wa Israeli kizazi baada ya kizazi. Na tunaposoma kwenye theolojia tunakuta ya kwamba Waamaleki walimalizwa na yale madhabahu ilijengwa na Musa. Sasa nataka nikwambie mtazamaji, leo tunaenda kujenga madhabahu ya baraka itakayonena kizazi baada ya kizazi. Chukua simu yako uniandikie SMS, uniambie unatazama ukiwa wapi na madhabahu unayotaka tuyambomoe ni gani na tujenge madhabahu mangani katika jina la Yesu. Umeona madhabahu ilipojengwa inapewa majina, inapewa jina madhabahu inapojengwa, mtazamaji. Na sisi kizazi cha sasa tumesahau ya kwamba ulimwengu wa rohoni umeshikiliwa na madhabahu, na ulimwengu wa rohoni ndio ambao unaleta mambo tunayoyaona katika ulimwengu ambao tunaishi. Ukiona mtu ana kifafa, kuna madhabahu ya kifafa aliyoyajengewa, na yale madhabahu inabidi iangushwe katika jina la Yesu. Mtazamaji, ukiona mtu ana umasikini, ujue ya kwamba mtu yule amejengewa madhabahu na ikapewa jina umasikini, na hiyo madhabahu, mtazamaji, inahitajika iangushwe na ifunjwe. Musa alipojenga madhabahu, mtazamaji, kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 17 na mstari wa 15 mpaka 16, Musa alipojenga madhabahu, mtazamaji, aliyapea jina litakalokuwa linaleta maisha fulani kwa wana wa Israeli, na Mungu akakuwa ndiye anapigana, na hata Waisraeli wakienda vitani walikuwa wanafanya kazi kidogo sana, kazi kubwa inafanywa na Mungu. Na ndio Biblia inasema Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yaha Nisi ama Yawe Nisi, akasema Bwana ameapa, akasema Bwana ameapa. Yaani Yawe Nisi ina maana ya kwamba Mungu ameapa. Yale madhabahu ilipoinuliwa ikawa inasema Mungu ameapa, na kiapo cha Mungu akiishi, kiapo cha Mungu akiharibiki. Mungu akapigana na maadui wa Israeli mpaka akawamaliza, jina lao likaondoka duniani. Unaposoma Bible unapata hivyo. Na leo ningependa familia yenu tuharibu madhabahu yaliyo pale ya kutokuolewa kwenye familia yenu, mtazamaji, tuharibu madhabahu yaliyowekwa pale ya kutokusikizana. Familia yenu, mtazamaji, tuangushe madhabahu yaliyojengwa pale ya watu kurogwa. Kuna madhabahu ya kurogwa ambayo watu wanaweza kuyajengewa, na jina la madhabahu ndilo ambalo linasababisha watu wanakaa maisha ya aina fulani, hata wakienda mijini wanateseka, even though wanaenda kwenye tauni wanatesekea town, wanakosa kuwa na manyumba zao, wanakosa kuwa na mashamba zao, kwa sababu kuna madhabahu iliyoinuliwa ya ukoo huo usije ukafanikiwa. Mtazamaji, naongea leo hii nikiwa na hasira ya Mungu, nikijua kuna familia zinazoweza lakini zimejengewa madhabahu washindwe. Kuna familia ambazo Mungu aliweka baraka lakini walijengewa madhabahu ya laana. Ndio maana napenda leo tuangushe madhabahu yote ya laana, tujenge madhabahu ya baraka katika jina la Yesu. Jina ya madhabahu iliyojengwa, mtazamaji.
Jina ya madhabahu iliyopewa inalingana na baraka ambazo hiyo familia inapata, ama inalingana na laana ambazo zinafuatana na wale watu wako pale. Wale watu hata wafanye namna gani, madhabahu kumbe imewashikilia na wawezi wakafaulu. Maanake kuna madhabahu iliyojengwa na ikapewa jina. Madhabahu inapojengwa, mtazamaji, upewa jina, na kasi ya madhabahu ama nguvu ya madhabahu ushika watu sana, mtazamaji, ushika familia sana. Nguvu ya madhabahu, mtazamaji, ushikilia ukoo sana, mpaka ule ukoo kama umejengewa madhabahu ya kushindwa, hata wazaliwe watu walio na akili namna gani wanaishia kushindwa. Hata wazaliwe watu ambao wana bidii namna gani wanaishia kushindwa, sababu kuna madhabahu wameinuliwa ya kushindwa. Nataka nikuambia leo hii mtazamaji, jina iliyopewa madhabahu ulioyajengewa inalingana na maisha yenye unaishi sasa. Utajua madhabahu uliyojengewa kulingana na maisha unayoyaishi leo hii, na Mungu anaweza akambadilisha hayo maisha yako. Mungu anaweza akambomoa yale madhabahu. Ndio maana Mungu kila wakati aliongea na jeshi la Israeli akaniambia, mkifika mahali, jambo la kwanza mbomoeni madhabahu yaliyojengwa pale. Maanake msipo ya mbomoa yale madhabahu, hata kama mna ujuzi wa kupigana namna gani, yale madhabahu yatakuwa yanawafanya mnashindwa. Na ndio maana Mungu akawaambia, jengeni, bomoeni, bomoeni madhabahu kwanza ya mahali mnapofika. Nataka nikusomee Biblia kwenye kitabu cha Samueli wa pili, mtazamaji. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili, mtazamaji. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili nataka nikusomee maandiko pale katika jina la Bwana Yesu aliye hai. Samueli wa pili mlango wa 25 na mstari wa 18 na 10 na mstari nifuke niende mstari wa 25. Biblia inasema hivi, leo ninaongea kujenga madhabahu ya baraka. Maanake kuna watu wamebarikiwa, lakini sababu walijengewa madhabahu ya laana, hiyo madhabahu imewashikilia sana. Leo hii ningependa Mungu akakuondolea yale madhabahu yaliyoshikilia mboma yenu. Niandikie barua pepe, niandikie barua ndoko mahali hapa katika jina la Yesu, nikapate kukusaidia, nikafunje madhabahu. Andika barua fupi, andika ujumbe kwenye simu yangu, nikiusoma nitakuombea, nikiusoma nitakutambiria, nikiusoma tu nitakusaidia kuangusha madhabahu uliojengewa maishani mwako. Bible inasema Samueli wa pili mlango wa 24 na mstari wa 18, Bible inasema siku hiyo Gadi akamwendea Daudi, siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Nabii anamwambia kiongozi wa Israeli, nabii anamwambia mfalme wa Israeli, nabii anamwambia rais wa Israeli, anaitwa Daudi kwa wakati ule, anamwambia haya, panda ama enda ukamwinulie Bwana madhabahu kwenye kiwanja kimoja kinaitwa Arauna Myebusi, ukainua madhabahu pale. Kwa nini anainua? Kwa nini Daudi anaambiwa enda ukainue madhabahu? Ni kwa sababu kulikuwa na tauni, kulikuwa na magonjwa kwenye nchi ya Misri, kulikuwa na mapepo inawaletea wagonjwa, kwa sababu kuna madhabahu ilikuwa imeinuliwa ya kufanya watu wagonjeke, na watu wakamwomba Mungu, lakini magonjwa yakawa yanaendelea, na watu wakafunga, lakini magonjwa yakawa yanaendelea. Nabii Gadi akamkujia Daudi akamwambia, mfalme, maombi tumeomba, kutoa tumetoa, tumefanya kazi kubwa. Nabii akamwambia Daudi, akamwambia kilichombakia, enda ukainulie Bwana madhabahu. Madhabahu inapoinuliwa, mtazamaji, inaletea mwanadamu staili fulani ya maisha, inamletea mtu aina fulani ya maisha. Inaweza kukuletea maisha ya kuteseka, inaweza kukuletea maisha ya kufaulu, inaweza kukuletea maisha ya magonjwa, inaweza kukuletea maisha ya kukosana na mwenzako. Ni madhabahu ambayo ameinuliwa. Na Gadi anamwambia Daudi, panda ukaende umjengee Bwana madhabahu.
Mstari wa 25 Bible inasema, naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Unapojenga madhabahu, mtazamaji, naomba uelewe vizuri ya kwamba huwa unatoa sadaka kwa ajili ya madhabahu yale. Maana madhabahu unaotaka ujengewe, mtazamaji, bila sadaka yale madhabahu huwa ni useless. Bila sadaka huwa yale madhabahu imesimama, lakini haina uwezo wa kukusaidia. Na ndio maana maandiko inasema Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Sikia alipotoa nini ilitokea. Alipotoa hizo sadaka, Biblia inasema basi Bwana aliridhia nchi, Bwana akahurumia nchi, na tauni na magonjwa na mashida ikazuiliwa katika Israeli. Mtazamaji, ningependa uchukue sadaka ukatume, Bwana akuzuilie mashida uliyoyatumiwa. Bwana azuilie matatizo yaliyotumwa kwenye mboma yenu. Simama kama mkombozi wa hiyo mboma, hata kama wamekufukuza, hata kama wanakukataa, hata kama wataki kukuona, watolee sadaka wasiishe, watolee sadaka hiyo mboma ikusanyike pamoja. Tolea watoto wako sadaka mama, ili wakiwa ng'ambo wakukumbuke. Tolea watoto wako sadaka baba, ili waache kukaa maisha ya kukosa kuoa na kuolewa. Daudi alipotoa ili sadaka, alipojenga madhabahu, mtazamaji, Bible inasema alitoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Daudi alikuwa anataka amani, maana kulikuwa na tauni iliyokuwa pale. Tauni ni aina ya mateso ya magonjwa yalikuwa yametumwa pale. Chukua simu yako mtazamaji, utume sadaka ni kujengee madhabahu, na hiyo sadaka ukiituma, Mungu atasimamisha mateso yaliyo pale. Umeona madhabahu ilipoinuliwa hapo na Daudi, iliondoa magonjwa katika nchi. Madhabahu ilipoinuliwa na Daudi, magonjwa yaliondoka. Madhabahu ilipoinuliwa na Daudi, mfalme wa Israeli ndiye aliinua madhabahu. Sasa wewe na mimi hatujafika hata kiwango cha kuitwa wafalme, hatujafika kiwango hata cha kuitwa rais, lakini huyu rais akaambiwa nchi na matatizo, enda ukainue madhabahu, enda ukainue madhabahu. Unaposikia neno madhabahu, mtazamaji, inaambatananga na sadaka, inaambatana na kuhani wa hiyo madhabahu, inaambatana na nabii kwenye madhabahu. Na Daudi alikuwa na nabii Gadi. Gadi ndiye alikuwa amemuongoza, anaitwa Gadi, nabii wa Daudi. Na Daudi na yeye ndiye aliyejenga madhabahu. Kazi ya nabii ni kuangalia anayejenga madhabahu. Kazi ya nabii ni kuangalia anayetoa sadaka kwa madhabahu. Na nabii anasimama kwa ajili ya watu wa Mungu. Ninataka nisimame kwa ajili ya barua zako za shule ulizosoma na haufanikiwi. Ninataka nisimame kwa ajili ya watoto wako uliowasomesha kwa bidii lakini hawafaulu. Ninataka nisimame kwa ajili ya afya yako iliyokuwa ni nzuri lakini sasa imeharibika. Ninataka nisimame kwa ajili ya cheo unachokitafuta ambacho umeahidiwa na umeandika barua lakini haujakipata. Ninataka niwe nabii wa maisha yako kwa jina la Yesu. Ninataka nisimame kwa ajili ya afya yako, afya ambayo imesoroteka. Mtazamaji, umeona madhabahu ilipoinuliwa na Daudi, Biblia inasema tauni likaisha. Biblia linasema magonjwa yakasimama. Nataka uinue madhabahu kwa ajili ya maisha yako. Enda kwenye simu yako mtazamaji, chukua simu yako uniandikie SMS na utume sadaka ni kuinulie madhabahu in the name of Jesus. Rikalabashantururubuzika. Nataka nisome message za wapendwa, naona wametuma tayari. Nataka nisome message za wapendwa, naona wametuma tayari na wengine wametuma sadaka zao. Nataka nikuinulie madhabahu ya baraka leo. Nataka tuinue madhabahu ya baraka. Huyu mpendwa anasema, "Halo Apostle, naitwa Japeth kutoka Mwiki na shida ya Nina shida ya kufura miguu. Sasa huyu amejengewa madhabahu akakanyanga majini yakaingia kwenye miguu yake. Ninaenda kukuombea na nikitoka mahali hapa nitakupigia simu Japeth, alafu tutaongea moja kwa moja, tufunje madhabahu. Nitakufanyia roho ya unabii mkali sana in the name of Jesus. Kuna huyu anaitwa yule unayeniandikia SMS na yule unanitumia sadaka, mtazamaji, akuwa na uhakika nitakupigia simu na nitaomba na wewe na nitakutabiria kwa jina la Yesu. Kuna huyu anasema, nabii, Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniombee, niko na shida ya kufura miguu. Nilikuwa nimesoma hiyo, ninaenda kukuombea in the name of Jesus Christ. Kuna huyu anasema, hello apostle, naitwa Japeth kutoka Mwiki, niombee nipate kibali. Oh, huyo alikuwa anasema nataka kibali, imechanganya na huyu mwingine. Sasa nitakuombea sana in the name of Jesus, utapokea kibali. Kuna wale wapendwa wametuma sadaka wanaotaka kujengewa madhabahu. Kuna Miriam umetuma sadaka yako ya 120. Miriam, ninakuombea madhabahu yote ulioinuliwa na marafiki zako, madhabahu mbaya ulioinuliwa na maadui zako, ninayaangusha kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Naangusha hiyo madhabahu in the name of Jesus. Lydia, umetuma sadaka ya 100. Sadaka hiyo ninaenda kukujengea madhabahu ya maisha yako, upokee kibali na breakthrough katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Lilian Samueli, umetuma sadaka ya 250. Samueli, najenga madhabahu ya amani na ninaona unahitaji amani ili ubarikiwe maishani mwako upate amani. Unahitaji amani ubarikiwe maishani mwako upate amani. Nazungumza hizo baraka zishuke na sikuje maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Marieta, nikiangalia kwa macho ya rohoni ninaona kuna matatizo ya kindoa, lakini sasa katika jina la Bwana Yesu Kristo matatizo ya kindoa nimeyafunja na kuharibu, na pesa zako naona zimekwama, nimeziamurisha sikuje in Jesus mighty name. Kuna huyu anaitwa Kinyazui, umetuma 100. Kinyazui, ninapoangalia breakthrough yako imekuwa na matatizo, na ninaita breakthrough yako sasa, breakthrough ya maisha yako, breakthrough ya maisha yako sasa ipatikane in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, upokee unabii huo wa breakthrough ya maisha yako katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nataka nisome message za wapendwa waliotuma leo. Ninajenga madhabahu ya amani, amani inayopita kuelewa kwa binadamu. Maanake ninazungumza, ninasema ya kwamba hivi, mtazamaji, madhabahu inapojengwa huwa inapewa jina. Kama unjui hiyo siku utakuta mayai fiza, mayai yaliyooza yamepasuliwa kwa barabara. Hiyo ni madhabahu ya wachawi, na walipokuwa wanayapasua walikuwa wanajenga madhabahu na wakayapatia jina fulani, kwamba mtu anayelengwa akiyapitia yale, nyota yake itaondoka. Anapopitia pale maisha yake itaharibika. Madhabahu inapojengwa, ukaenda mahali ukakuta kuna watu wanaojua kujenga madhabahu ya kishetani na wamechukua kufuli padlock na wanazifungia kwenye miti ama kwenye fence, wanakamata nyota za watu. Elewa, yale madhabahu mtazamaji, inapojengwa inapewa majina, na ndio maana mtazamaji, ukuondoa magonjwa katika familia ni lazima ujenge madhabahu na uyapatie jina. Ujenge madhabahu, uchukue sadaka yako uitume kwa nabii ambaye anaongea na wewe. Ukinitumia kwa hizo namba unaziona pale mtazamaji, nitakujengea madhabahu na niyapatie jina, niseme ni madhabahu ya afya yako. Maanake madhabahu inapojengwa mtazamaji, upewa jina, na ndio maana katika kujenga madhabahu imani huwa ni jambo la muhimu sana. Unapojenga madhabahu mtazamaji, you exercise faith. Imani inakuanga ni ya maana sana. Chukua tu sadaka na uitume kwa imani. Imani ni kubwa hata kuliko sadaka yenye unaituma mtazamaji, lakini imani huchochewa na sadaka yenye umeituma. Sasa unakuta madhabahu inapojengwa mtazamaji, huwa inapewa jina, na ndio maana Musa katika Biblia alipojenga madhabahu aliyapea jina Jehova Nisi. Unakuta Abrahamu alipojenga madhabahu mtazamaji, aliyapea jina Betheli.
Na Abrahamu siku mingi zilipokwisha amekufa, mjukuu wake Yakobo anapitia pale, anakuta bado madhabahu yanaongea. Madhabahu inapojengwa, mtazamaji, inaweza kuchukua miaka na miaka mpaka yakutana na mtu atakayeangusha. Na ndio maana nakuambia, ili magonjwa yaondoke kwenye mwili wako, jengea mwili wako madhabahu. Ili magonjwa yaondoke katika familia yenu, jengea familia yenu madhabahu. Umasikini ndio uondoke, jengea familia yenu madhabahu ya utajiri. Tuyapatie jina utajiri. Kuna madhabahu aina nyingi, mtazamaji, na ndio maana leo ningependa ujenge madhabahu, na nitakusaidia kutambua madhabahu aina nyingine, lakini nasema madhabahu kidogo. Ninapoongea na wewe mtazamaji, Roho wa Mungu anapokufunulia unahitajika ujenge madhabahu ya aina gani. Chukua simu yako nitumie sadaka. Kuna mwingine amelemewa na ulevi na kufuta sigara, anaona afya yake inaendelea kuzoroteka na kuharibika, lakini bado kuna kitu kinamsukumia tu kukunywa na kufuta sigara. Anajua kwa akili zake hizi vitu ni kama zinamuua, lakini kuna kitu kinamsukumia. Hayo ni madhabahu, hayo ni madhabahu ya wachawi, hayo ni madhabahu ya shetani inayotaka kumaliza maisha yako. Mtazamaji, nitumie sadaka nikujengee madhabahu inayoenda kufanya uadui katika tumbo yako na pombe, itakayofanya uadui katika maisha yako na sigara. In the name of Jesus Christ. Kuna madhabahu ya afya njema. Mtazamaji, ukiona mtu ako na afya nzuri, amezaliwa, ameendelea kukaa maishani, hajakuwa na magonjwa ile ya hatari, lakini yeye ako na afya nzuri, elewa kuna madhabahu ya afya. Aidha ilijengewa kwenye mboma hiyo na babu ama na nyanya, ama ilijengewa kwenye hiyo mboma na mtu mwingine, ama mwenyewe amejijengea yale madhabahu. Mtazamaji, kuna madhabahu inaitwa ya afya. Chukua sadaka yako ni kujengea madhabahu ya afya. Utume sadaka mtazamaji, nijenge madhabahu ya afya. Mtazamaji, chukua sadaka utume kwa ajili ya madhabahu ya afya yako. Kila madhabahu inapojengwa, mtazamaji, huwa inapewa jina, na ndio maana unamkuta Musa alipojenga madhabahu akayaita Jehova Nisi, kwamba Mungu atapigana na maadui zake kizazi baada ya kizazi. Na Mungu alipopigana na maadui wa Musa kizazi baada ya kizazi, Biblia inasema Waamaleki waliangamizwa duniani kabisa, wakuwepo. Tunamkuta Daudi mfalme wa Israeli aliyejenga madhabahu na akaandika afya, tauni likasimama, ile magonjwa yakaisha kwenye nchi, akajenga madhabahu. Nabii wa Daudi alikuwa anaitwa Gadi, na mimi niko mahali hapa kama nabii wako. Chukua sadaka nikujengee madhabahu ya afya, afya katika maisha yako. Mtazamaji, kuna madhabahu ambayo yanakuwa inaitwa madhabahu ya mchumba mwema. Unakuta unapata mchumba mwema, yaani madhabahu ya mchumba. Mtazamaji, kuna watu ambao ukichumbiwa unaona ni dhahabu na ni baraka, lakini unapoolewa mtazamaji, ndipo vifo vinatokea kwa ndoa ambayo ulichumbiwa na mtu uliyempenda. Lakini sasa kuna madhabahu uliojengewa kwamba atakaye kuoa akuoe. Kuna mwingine anakufanya kiwete, anakutandika, anakufanyia mambo, na ni mchumba ambaye alikuchumbia mkipendana. Sasa unagundua ya kwamba wewe ulipochumbiwa au kumjengea mchumba wako madhabahu. Kuna madhabahu inaitwa ya kuwa na mchumba mwema, na kisha baadaye mnakuwa na ndoa iliyobarikiwa. Unakuwa na madhabahu ya mchumba mwema, na kisha baadaye mnakuwa na ndoa inayobarikiwa. Mtazamaji, nataka nikujengee madhabahu ya kuwa na mchumba mwema, nikujengee madhabahu ya mchumba mwema katika jina la Yesu. Mchumba ambaye akikuchumbia hata kutumia vibaya, hata kuwa muongo, hata kuwa mtu wa kukuchezea. Ni mchumba ambaye amejengewa madhabahu, mchumba mwema katika maisha yako, na kisha baadaye atakuoa. Nimesema kuna madhabahu aina mingi, ninakusaidia madhabahu fulani uyatambue, lakini Roho wa Mungu hakikuonyesha madhabahu mengine kama madhabahu ya safari. Niandikie, uniambie nimetuma sadaka nijengee madhabahu ya safari niliyoitengeneza ya kwenda mahali fulani. Nitakujengea madhabahu yale, mtazamaji.
Kuna madhabahu ya kufaulu masomo. Nimeona ni watu wengi, mtazamaji, wamesoma, lakini wanaposoma hawapati kazi inayolingana na masomo yao. Kumbuka, wali waste time wakisoma, waliharibu pesa wakisoma, wakaharibu afya yao wakisoma, energy walioitumia wakisoma, lakini baadaye, mtazamaji, wanapata kazi iliyo tofauti na masomo walioyasoma. Mtazamaji, ni kwa nini? Ni kwa sababu mtu yule amejengewa madhabahu inayoenda kinyume na masomo aliyosoma. Lakini nataka nikujengee madhabahu ya kufaulu masomo, nikujengee madhabahu ya kufaulu masomo katika jina la Yesu. Usome na ukishamaliza mwanafunzi upate kazi inayolingana na masomo uliyoyasomea. Dunia ndiyo imebadilika, lakini madhabahu ndiyo yanabadilisha dunia. Mtazamaji, ninataka nikusaidie katika jina la Yesu. Chukua simu yako unitumie sadaka, uniambie nabii, nijengee madhabahu, nabii, nijengee madhabahu, nijengee madhabahu. Angusha madhabahu ya kukataliwa, angusha madhabahu ya kuonewa, angusha madhabahu ya magonjwa, angusha madhabahu ya mikosi na balaa, angusha madhabahu ya kukataliwa na kuonewa na kuwekelewa, angusha madhabahu. Uniambie niangushe na nitakurilakotarialubazaka. Ninahisi kuna upako wa ajabu leo, maanake ninaongelea madhabahu na madhabahu imeshikilia maisha ya watu sana, na nimesema madhabahu ikijengwa huwa inapewa jina fulani. Madhabahu ukijengewa inapewa jina, na ukajengewa madhabahu, mtazamaji, na ikapewa jina magonjwa, unakuta magonjwa haitoki kwako. Ninakemea yale magonjwa katika jina la Yesu. Ninakemea magonjwa yatoke kwa familia yenu. Ninakemea magonjwa yatoke katika ng'ombe wako. Ninakemea magonjwa yatoke kwenye mbuzi uliowafuga. Ninakemea magonjwa yaondoke kwa koko. Leo ninaishi upako wa Bwana uko juu yangu. Chukua simu yako uniandikie SMS, mtazamaji, SMS ambayo itaniambia unataka nikujengee madhabahu ya aina gani, mtazamaji. Kuna madhabahu ya kupanga mambo maishani na unafaulu. Kuna madhabahu ya kupanga na kufaulu. Madhabahu unayapanga mambo na unafaulu, unapanga unafaulu. Lakini sasa mtazamaji, unakuta umejengewa madhabahu inayoenda kinyume na plani ya maisha yako, inayoenda kinyume na purposes of your life. Mtazamaji, mambo haya yanayoongea yanatokea, na ni mambo iko na watu wakubwa, watu waliosoma na watu walio na akili, lakini hawajatambua ya kwamba madhabahu ikijengwa, mtazamaji, kuna ritora bazekariaboka inashikilia maisha ya mtu sana. Na ndio maana Musa alipojenga madhabahu, mtazamaji, Bible inasema ya kwamba akayapea jina Jehova Nisi, maana akasema ni kiapo cha Mungu, akasema ni kiapo cha Mungu, akasema Mungu ameapa hatapigana na maadui wanaitwa Amaleki kizazi baada ya kizazi. Na tuliposoma kwenye theolojia, mtazamaji, tulikuta ukoo huo ulikuwa unaitwa Amaleki ulifagiliwa duniani kabisa, maana madhabahu ilipoinuliwa ikashikilia kiapo cha Mungu, hata wakienda kwa vita, madhabahu ndio ilikuwa inapigana na maadui. Na leo nataka uinue madhabahu maishani mwako, uchukue sadaka uitume, mtazamaji. Mungu akakaribalukanza riaboza, Mungu akakupiganie kwenye maisha yako in the name of Jesus of Nazareth. Ndio maana unakuta wakati magonjwa yalipotumwa kwenye nchi ya Israeli, na Daudi ndiye alikuwa rais wa nchi hiyo, Daudi ndiye alikuwa kuhani, I mean, ndiye alikuwa mfalme kwenye ile nchi. Akakuja nabii anaitwa Gadi, akamwambia Daudi, enda ukajenge madhabahu, ukamjengee Mungu madhabahu. Nataka nikusomee hiyo Biblia kwenye kitabu cha Samueli, Samueli wa pili mlango wa 24 na mstari wa 18 mpaka 25. Bible inasema siku hiyo Gadi akamwendea Daudi. Gadi alikuwa ni nabii wa Mungu, vile nimekukujia kwenye nyumba yako kupitia televisheni. Gadi akamwendea Daudi. Mungu anapokutumia nabii mchukue serious, maanake maisha yako yataenda kubadilika, maanake biashara yako itaenda kuinuliwa, maanake pesa zako zitaenda kuanza kukusaidia, maanake utaanza kuona marafiki wanakuja wa kukuhurumia na kukusaidia. Mungu anapokutumia nabii ni suluhu la maisha yako ameleta. Samueli wa pili mlango wa 24 na mstari wa 18, na nitafuka nisome mstari wa 25. Bible inasema siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe Ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Sikia mtazamaji, Daudi alikuwa ni mfalme na ako na heshima zake, alikuwa ni rais na alikuwa na nguvu zake, lakini mtu anapotaka Mungu amsaidie, unajiinulia maisha yako madhabahu. Wewe mwenyewe ndio unajenga madhabahu, wewe mwenyewe ndio unajenga madhabahu, unajijengea. Daudi alipoambiwa ajenge madhabahu haya, hakuwa na kiwanja ya kujenga madhabahu, hakuwa na ng'ombe wa kuweka kwenye madhabahu, hakuwa na sadaka, lakini ilimbidi aiombe, ilimbidi aende kwa mtu aliye na sadaka ambayo anataka kujenga nayo, amuombe ampatie. Sasa na mimi nakuambia hivi mtazamaji, inawezekana hauna sadaka, omba mahali, ambia mtu akusaidie, ili akukusaidia ni kuinulia madhabahu. Madhabahu itaongea zaidi kuliko hali ulionayo mtazamaji. Mstari wa 25 Biblia inasema, naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Akatoa sadaka za kuteketezwa na akatoa sadaka za amani. Daudi alipojenga madhabahu, huyu mfalme alipojenga madhabahu, huyu rais wa Israeli wakati ule alipojenga madhabahu, Biblia inasema huyu rais akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. And master, ninakuona ukiwa pale, kuna shida siko kwa ofisi yako, chukua sadaka uitume nikusaidie. Ninakuona kiongozi mahali ulipo, una matatizo katika hali ya kuwasiliana na watu wako, chukua sadaka unitumie kwenye hizo namba unaziona. Mfanyibiashara, ninakuona una matatizo ulionayo kwenye biashara. Hiyo imeanza kidogo, lakini ninayaonyeshwa usipochukua hatua ya kuzuia ya kujenga madhabahu kwa ajili ya biashara yako, hayo matatizo yanaweza kuongezeka na biashara yako ikafungwa. Chukua sadaka uirushe kwenye madhabahu ambayo ni ya Nabii Jonas anayeongea na wewe. Daudi alipojenga madhabahu alitoa sadaka ya kuteketezwa. Hii sadaka inaitwa ya kuteketezwa, ilikuwa inatolewa na inateketezwa na moto, na harufu ya hiyo sadaka inaenda kwa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hivyo mwenye kutoa ile sadaka, mtazamaji, hakutegemea hiyo sadaka imrudie, hakutegemea aone kilichonunuliwa na hiyo sadaka. Alitoa akasema, nimetoa na nimejenga madhabahu, mtazamaji. Na ndio maana nakuambia hivi mtazamaji, chukua simu yako unitumie sadaka katika jina la Bwana Yesu Kristo, nikujengee madhabahu ya amani, amani katika ndoa yako, amani katika biashara yako, amani katika safari yako, amani katika mambo unayoyafanya mtazamaji. Maana Daudi alipotoa ile sadaka, Biblia inasema magonjwa yalisimama kwenye nchi, magonjwa yaliondoka kwenye nchi. Nataka nikujengee madhabahu ya afya yako nzuri, nataka nikujengee madhabahu ya kufaulu kwa masomo yako uliyoyasoma, ufanikiwe kimasomo kwa jina la Yesu. Kuna madhabahu ya kuplani mambo mtazamaji. Umekuwa ukipanga kujenga nyumba, umekuwa ukipanga kujenga hiyo ploti, lakini miaka nenda miaka rudi haujafanikiwa kujenga mtazamaji. Ninataka nikusaidie in the name of Jesus Christ mtazamaji, nataka nikusaidie mipango yako ikasimame in the name of Jesus. Kuna madhabahu ya kuwa na akili safi na ufahamu mzuri kwenye familia. Mtazamaji, ukiangalia kwenye familia mingi unakuta watu wengi katika hizo familia mpendwa, wana akili zilizoyumbayumba, wana akili ambazo zimekamatwa na wachawi, wana akili ambazo hata sio za kujenga nyumba, wana akili sio za kusimamisha ndoa, wana akili ambazo zimeharibiwa haribiwa. Kuna madhabahu waliojengewa ili akili zao zikuange nusunusu, ili akili zao zisikuange zinawasaidia, ili akili zao mtazamaji siwe ni za kuchanganyikiwa. Hakuna kitu hata akipata pesa anaweza fanya. Kuna madhabahu ya kuwa na akili safi, kuna madhabahu ya kuwa na akili ya ufahamu mzuri kwenye familia. Kuna watu akili zao zimekamatwa ili wasiwahi tajirika. Kuna watu akili zao zimekamatwa ili wasiwahi kuwa na mpango.
Wa kuoa ama kuolewa. Kuna watu akili zao zilikamatwa wakiwa wanaongea na watu wazuri, wanawatusi na kuharibikiwa na wao. Yaani unakuta mtu yule alishainuliwa madhabahu bila kujua. Haya madhabahu inabidi yaangushwe katika jina la Yesu. Ndio maana nakwambia chukua simu yako, chukua simu yako uniandikie SMS, tuwasiliane mimi na wewe katika SMS yako, na unitumie sadaka katika jina la Yesu. Uniambie nabii, hiyo sadaka nimetuma, nijengee madhabahu ya baraka, nijengee madhabahu ya baraka, na mimi nitakujengea. Nataka nisome wapendwa ambao tayari wametuma tuma. Nataka uendelee kutuma, mtazamaji, tuma. Usipuuze mambo haya, yanaweza kubadilisha maisha yako mtazamaji, usipuuze. Nataka utume sadaka, yani kujengee madhabahu ya amani. Kuna watu wanahitaji amani katika maisha yao. Kuna watu wanahitaji amani katika maisha yao, mtazamaji. David, nimepokea sadaka yako ya 117, na Daudi, ninakuombea madhabahu yako uliyoyajengewa, kama ni mabaya na sambaratisha, madhabahu mazuri na kujengea in the name of Jesus. Nitakupigia simu nikitoka studio. Nitakupigia simu nikitoka studio. Jenny, umetuma sadaka ya 200. Jenny. Jenny, ninazungumzia madhabahu ninayaona ya rejection na yamuru isambaratike, na madhabahu ya kukumbalika itengenezwe maishani mwako kwa jina la Yesu. Jacob, umetuma 177. Nasema madhabahu ya kufaulu faulu maishani mwako itengenezwe, na sasa nitakuombea nikitoka studio na nitakupigia simu, nitakupigia simu ili nikapate kukusaidia katika jina la Yesu. Ruben, umetuma sadaka ya 100. Endelea kutuma sadaka mtazamaji. Sadaka yako nitaisoma hapa hapa. Ruben, umetuma sadaka ya 100. Ninasema madhabahu yote uliojengewa na maadui zako isambaratike katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mtumishi, kuna huyo ameniandikia message, ananiambia mtumishi, ameniandikia message ananiambia, mtumishi wa Mungu, niombee kazi ya mikono yangu ifunguke. Naitwa Edwin kutoka Joska. Edwin, nakuombea katika jina la Yesu, milango ya kazi yako imefunguka tayari kwa jina la Yesu. Nitakupigia simu nikitoka hapa in Jesus name. Huyo anasema halo mtumishi, niombee, niko na mashida chungu nzima. Naitwa Be from Juja, Be from Juja. Be, na kuombea katika jina la Yesu. Likalabazokororoboshikaramamakantaya. Matatizo ya kichawi, matatizo ya wachawi na matatizo ya kishetani ulioyatumiwa ninayaondoa maishani mwako in the name of Jesus. Nitakupigia simu, niandikie message, nitakupigia simu na tuma sadaka, nitakupigia simu kwa jina la Yesu. Nabii omba, ombea, nabii omba, niko na shida sehemu zangu za siri tangu niote ndoto nikilala na mbwa ndotoni. Ehe, naitwa Wageshi. Wageshi pole sana. Wageshi pole sana, ulitembelewa na jini mahaba liliyojibadilisha kama umbwa likutesa, na kuna laana naiona katika familia yenu ya kindoa ambazo ndoa zenu zinavunjika ovyo ovyo. Wageshi, na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, ndoa yako kwanza isafishwe, na cha pili magonjwa yale ya kishetani nitayakemea. Nikitoka studio nitakupigia simu Wageshi, maana niko na namba yako tayari. Nitakupigia simu nikuombee na Bwana atakusaidia. Hayo ni matatizo mabaya sana. Jini linaweza likabadilisha sura na maumbo yake. Jini linaweza kubadilika sura na umbo, it mutates. Na unaweza kuliona kwa ndoto ukafikiri ni umbwa, kumbe ni jini, kumbe ni kishetani fulani. Na kuombea na Bwana Mungu wa Israeli atakuponya, na kisha baadaye nitakupigia simu kwa jina la Yesu. Nataka nikujengee madhabahu ya amani. Nitumie SMS na kisha baadaye pia unitumie sadaka ya madhabahu, nikujengee madhabahu. Nikitoka studio nitakupigia simu na nitaongea na wewe ili tujadiliane na nikujengee madhabahu ya amani katika jina la Yesu. Huyo anasema halo apostle, naitwa Caro, naomba uniombee, niko na shida ya kubeba mimba. Ana shida la kubeba mimba huyo. Baba wa mbinguni, naombea mfuko ya watoto ya mdada huyo anaitwa Caro, Ukapate kufunguka na ubebe mtoto kwa jina la Yesu. Mwingine ameandika anasemaje? Praise God, naitwa Judy. Niombee, nilipoteza leso na nguo zangu za ndani. Hadi leo nimekuwa nipitia hali ngumu katika ndoa yangu. Nguo zako zilipelekwa kwa mtu aliyekuwa anaziroga ili ndoa yako lisiwe na amani. Ndio maana zilipopotea unaweza ukatambua uko na shida kwenye ndoa. Nitakuombea na nitakupigia simu Judy, halafu tutajadiliana mambo ambayo hatuwezi kuyaongea kwa televisheni, nikusaidie in Jesus name. Hello Apostle, I'm Grace. Naomba uniombee familia yetu, kuna maroho ya magonjwa. Sasa hayo ndio madhabahu nimesema yanafaa kuondolewa katika familia, madhabahu ya magonjwa. Ukiona magonjwa ya kujirudia rudia, umepona ugonjwa na ule ugonjwa unajirudia katika afya yako tena, ule ugonjwa unarudi. Ukiona magonjwa ya kujirudia rudia kwa mwili wako, ama uone magonjwa ya kujirudia rudia kwenye familia, kwamba babu alikuwa na ule ugonjwa uliompata mtoto ama uliopata mjukuu, na mjukuu sasa yeye magonjwa yale yanamuua, alafu unakuta ya kwamba naye mtoto wa mjukuu pia ameshikwa na magonjwa yale yale. Uelewe kwamba ni shida ya madhabahu ambayo imejengwa pale, inafaa kuondolewa in the name of Jesus Christ. Doris, nimepokea sadaka yako ya 200. Dada yangu, nasema madhabahu yote uliojengewa ya delay, maana ninaona kuna spirit of delay maishani mwako. Spirit ya delay naifunja na kuiangamiza na kujengea madhabahu ya amani in Jesus name. Miriam, nimekuona. Miriam, ninaona roho wa Mungu akiniambia wewe ni mtu uliye na bidii na una akili mingi, lakini shida ni kwamba unapopata baraka zako huwa zinaondoka, zinatoka, zinakuacha. Ninakuombea katika jina la Yesu, madhabahu uliojengewa ya kupata baraka na zinapotea yasambaratike, na ninakujengea madhabahu ya amani. Pokea baraka na zisiwahi kuondoka. Victoria, naona umetuma sadaka ya 50. Shida ya ndoa ndio ambayo Mungu ananionyesha liko kwenye damu, na hiyo shida ya madhabahu mliojengewa ndoa zenu sio na matatizo. Ninafunja hayo madhabahu na kukujengea madhabahu ya amani katika jina la Yesu Kristo. Murithi, naona kuna shida ambayo iko pale, umetuma sadaka ya 100. Murithi, umetuma sadaka ya 100. Shida ambayo ninaliangalia katika ulimwengu wa rohoni ninaliona ni kwamba kuna matatizo ya mahusiano, relations katika hiyo familia. Mungu ananiambia anaenda kufunja hiyo madhabahu. Nikitoka hapa nitakuombea in the mighty name of Jesus Christ. Kefa, umetuma sadaka ya 100. Kefa, ninaona kwamba katika familia kuna roho za kutofautiana, the same, ninaona kuna roho za kutokubaliana. Hizo roho ninasiondoa maishani mwako in the name of Jesus, na nikitoka studio nitakupigia simu nikuombee na tuombe pamoja in the mighty name of Jesus. Mtazamaji, endelea kutuma sadaka, endelea kutuma sadaka, ninaziona na nisipoisoma studio bado nitaisoma nikitoka studio. Endelea kutuma sadaka. Kuna madhabahu nimesema ambao tunafaa kuyajenga maishani mwetu, madhabahu ya kuwa na akili safi kwenye familia na madhabahu ya kuwa na ufahamu mzuri kwenye familia, kwamba kuna watu ambao katika familia hawafanyi sound judgment, hawafanyi ile akili yao haiwezi ikawasaidia kwa chochote, na hata wakipata pesa zote zinaisha katika kunywa. Ninasema ya kwamba nataka niwasaidie wale watu, niwajengee madhabahu ya amani. Tuombe pamoja in the name of Jesus. Kuna madhabahu ya kuwa na afya njema. Kuna mtu ambaye Mungu ananionyesha tangu ulipoacha kazi ndipo afya yako ilisorota. Mungu ananiambia tubomoe madhabahu ya magonjwa, alafu nikakujengee madhabahu ya afya njema. Na nikasema kuna madhabahu ya kuwa na mchumba mwema. Unakuta ya kwamba watu wengine unachumbiwa, unatumiwa vibaya, unachumbiwa na ahadi ambazo ulipewa hakuna yenye ambayo inatimia. Unachumbiwa mtazamaji, na kumbe yule mtu alikuwa anataka tu kupitia maishani mwako na akuondokee. Sasa nataka nikujengee madhabahu ya mchumba mwema. Tuma sadaka kwenye hiyo namba unaiona hapo juu, alafu utume na SMS, nitaisoma na nitakusaidia ninapotoka studio. Kuna madhabahu ambayo mtazamaji ya kuplani mambo mazuri maishani mwako, na Yanatokea. Kuna watu wanapanga mambo, lakini hata wakiyapanga kuna lenye linalotokea. Mtazamaji, nataka nikusaidie in the name of Jesus Christ. Kuna madhabahu, mtazamaji, unaweza ukajengewa na ukabadilika maisha yako. Kuna madhabahu ya kumiliki nyumba na kumiliki plot, alafu unaijenga. Madhabahu ambayo ni ya kumiliki manyumba. Inawezekana kwenu hakuna mtu ashawahi kuwa na hiyo vision, hakuna mtu ashawahi kuwa na hiyo mawazo. Wakipata pesa wanakula na kumaliza kwa masherehe na kunywa na anasa, lakini wewe unapojengewa madhabahu ya kumiliki nyumba, unakuta ile nyumba ulioijenga utaijenga na utaimaliza na utafanikiwa nayo katika jina la Yesu. Alafu unamiliki maploti. Nataka nikujengee madhabahu ya kumiliki nyumba na ploti yako in the mighty name of Jesus. Na kama uko na ploti yako ukaijenge in the name of Jesus. Na kama umeijenga ikakuletee faida, ikakuletee faida katika jina la Yesu. Kama umeijenga ikakuletee faida in the name of Jesus. Kuna madhabahu ya kupata kazi ya kudumu na kuna madhabahu ya kuweka biashara ya kudumu. Mtazamaji, ukiona mtu anafanikiwa kimaisha, kuna madhabahu aliyoyajengewa na inaongea hivyo, na Mungu anajua the power ya altars, na ndio maana Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli wakienda wakute kuna madhabahu iliyojengwa na maadui zao wakapate kuiangusha. Mtazamaji, nataka nikuombee na nikujengee madhabahu maishani mwako in the name of Jesus. Huwezi ukatembea duniani bila madhabahu. Usipojijengea madhabahu, utajengewa madhabahu na adui yako, utajengewa madhabahu ya mikosi na visirani. Usipojijengea madhabahu, mtazamaji, kuna mtu ataona ukiendelea kufaulu na kufanikiwa na atakujengea madhabahu ya mateso, mtazamaji. Yaani ukiwa na kitu chochote mikononi mwako kinahitajika kiwe kina madhabahu uliokijengea, na usipokaribaluka labaza, usipokijengea madhabahu utakipoteza, mtazamaji. Na ndio maana nakwambia leo hii nataka tujenge madhabahu ya amani katika maisha yako. Kuna madhabahu ya kupata kazi na inadumu. Wale watu nimehudumia wengi ni wale watu ambao wanapata kazi na kazi zinapotea. Wako na bahati ya kupata kazi, lakini nguvu ya kudumisha hiyo kazi hawana. Wako na bahati ya kuanzisha biashara, lakini nguvu ya kufanya biashara iendelee hawana. Nataka nikujengee madhabahu, mtazamaji, in the mighty name of Jesus. Mimi huwa ni nabii na mimi ninakuwa ni kuhani na huwa ninawasaidia watu, mtazamaji. Ninataka nikusaidie. Kuna madhabahu ya maisha marefu. Unajengewa madhabahu, unakuwa na maisha marefu. Ijapokuwa kwenye familia yenu, mtazamaji, mumejengewa madhabahu ya kufa mapema, mumejengewa madhabahu, ukiangalia unakuta kuna makaburi, kuna makaburi. Kuna mahali nilienda juzi, mtazamaji, nikakuta kaburi la, nikauliza ni la nini, nikaambiwa ni la ng'ombe. Sasa unakuta madhabahu ya kifo liko pale, ng'ombe wanakufa, ndama wakizaliwa wanakufa. Unakuta kuna madhabahu yalijengwa pale ili msije mkafanikiwa. Nataka mtazamaji tu mimi na wewe tukapate kuwasiliana ili nikakusaidia in the name of Jesus. Niandikie SMS. Kuna madhabahu tunafaa kuyafunja ili tujenge madhabahu ya amani. Kuna huyu ameniandikia messenger, ananiambia, "Hello pastor, niko na kichaka ambayo inataka kuuza lakini kuna kizuizi, nabii niombee, naitwa Wambua kutoka Kitui." Wambua, ninaomba kwa jina la Yesu milango ya wateja wanaonunua hiyo shamba ipatikane sasa. Hata kabla sijatoka studio, ninaona wanakuja na wanakuja na ninawaona wanatokelezea. Kwa hivyo nikitoka hapa kizuizi tayari nimekiondoa. Nitakupigia simu tuombe, alafu nikusaidie in Jesus name, nikusaidie in the name of Jesus. Aha. Huyu anasema, "Mtumishi wa Mungu, niombee kazi ya mikono yangu." Huyo nilikuwa nimeisoma, amerudia tena, nimeiona hiyo, nimeiona hiyo, nimeiona. Naendelea kukuombea. Nikitoka studio nitakupigia simu in the name of Jesus. Hello. Mwingine ameniandikia message yako imefika studio, anasema, "Hello Apostle, I'm Brian. I'm watching direct from Webuye.
Please pray for my talent. Father, in the name of Jesus, Brian namwombea talanta yake isimame in Jesus mighty name. Nikitoka studio nitakupigia simu Brian, ama nitakuombea na nikuandikia ujumbe kulingana na vile nimeonyeshwa. Kuna ingine imefika studio inasema, "Hello Apostle, naitwa Joy from Kitengela. Pray for me nipate mtoto." Joy, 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 your joy will be fulfilled in the name of Jesus. Na Bwana atakupea mtoto, utapata mtoto. Utapata mtoto, nitakuombea. Nikitoka studio na kupigia simu niombe zaidi na nikutabirie. Bwana akusaidie. Kuna huyo anasema, "Hello Apostle, naitwa Joy from Kitengela." Okay, amerudisha, ameituma mara mbili hiyo. Huyu anaitwa nani huyu? Ametuma, anaitwa Ohuru. Umetuma 120. Ninakuombea, naamrisha madhabahu yote uliojengewa mabaya yasambaratike in the name of Jesus. Yaishe na yaende. Naona kuna roho ya kuchukiwa bure na rejection, naikamata na kuiangamiza in Jesus name. Wanjiku, umetuma 100. Wanjiku, nakuombea in the name of Jesus. Mambo yako yasimame in Jesus mighty name. Kuna huyo anaitwa Esther, umetuma 50. Esther, naona kuna roho ya kuachwa, kuachwa. Unaachwa na baraka zako, unaachwa na watu wa muhimu maishani. Mungu ananiambia niwa crush na niwaangamize na nikujengee madhabahu ya amani. Utapata watu ambao watakuhurumia, watalia ukilia, watakuhurumia na Mungu amewatuma tayari. Caroline, sadaka umetuma ya 100. Caroline, kuna spirit naona inakuandama na inafuata watu wa kwenu. Spirit ya kuvunjwa moyo. Spirit ya kuvunjwa moyo. Hiyo roho nimeikamata na nimeilaani ikuachilie in the mighty name of Jesus Christ. Ikuachilie na ninakujengea madhabahu. Madhabahu, madhabahu, madhabahu ndio hiyo. Nataka nikujengee madhabahu ya amani in the name of Jesus Christ. Evelyn, yako ya 130 imefika. Evelyn, nyota yako ni kubwa sana lakini imefunikwa. Inaenda kusimama katika jina la Yesu. Haya, kuna huyu mwingine yako imefika sadaka Ngao. Ngao, sadaka yako imefika ya 100. Nakutabiria in the name of Jesus, Ngao, mambo yako yataenda kusimama kwa utukufu wa Mungu. Mambo yako yanayumba yumba, Mungu ataenda kuyasimamisha in Jesus name. Flora, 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 sadaka yako imefika, nimeiona ya 50. Umebarikiwa sana, lakini mikono yako ina kitu ambacho kiliwekwa ili ukipata pesa isikusaidie. Na mimi nasema hiyo madhabahu ninaiangusha na kuiteketeza in the name of Jesus. Meshak, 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 sadaka yako ya 50 imefika. Na mimi ninasema kwa uwezo niliopewa na Bwana, madhabahu yote ulioyajengewa ya kuhangaika. Ninaona Meshak, wewe ni mtu una bidii na uko na unamaanisha vizuri in your heart, lakini umejengewa madhabahu ya fanga body, madhabahu yale ya kukuhangaisha maishani, inaenda kuondoka na itasambaratika in the name of Jesus. Frida, ninapoona jina yako ninajua kilichokufunga. Frida, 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 Frida ni kurogwa, umerogwa. Kuna nguo zako ambazo zimepotea na Mungu ananiambia hizo nguo zikaenda kwa waganga. Mungu anaenda kuharibu. Mungu anaenda kuharibu hiyo madhabahu. Mungu anaenda kuharibu hiyo madhabahu in the mighty name of Jesus Christ. Aha, kuna madhabahu. Kuna huyo anaitwa nani? Kuna huyo anaitwa Topista. Umetuma 50, Topista. Topista ni kuwekelewa. Ninaona roho ya kuwekelewa na mambo yako yanaharibikanga wakati huo. Bwana anaenda kukusaidia in the name of Jesus Christ. Kuna madhabahu ya kupata pesa na zinaleta maendeleo. Kuna watu wengi hiyo madhabahu wanahitaji kuyajengewa sasa ninapoongea. Madhabahu ya kupata pesa na hizo pesa zinaleta maendeleo. Mungu alipokuwa ananipea ujumbe huu aliniambia watu wengi wanafanya kazi kwa bidii na wanapata pesa, lakini zile pesa zimejengewa madhabahu ya kulaaniwa na wachawi. Sasa unapopata zile pesa, mtazamaji, hazikuletei maendeleo, hazikuletei baraka. Sasa nataka nikujengee madhabahu ya kupata pesa na zinaleta maendeleo. Nikujengee madhabahu ya kupata pesa zinaleta maendeleo, na unakuwa na uchumi mzuri maishani mwako. Your economy in your life inakusaidia Kuna watu ambao Mungu aliniambia wakipata pesa zinalaaniwa na wachawi, lakini nataka nikujengee madhabahu ya kupata pesa na zilete maendeleo katika jina la Yesu Kristo. Nataka uchukue sadaka yako uitume, nikujengee madhabahu ya kupata pesa na zinaleta maendeleo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mtazamaji, nimeongea na watu ambao wanapokea mishahara inakwishanga na wiki ya kwanza walioipata. Wengine wakipata mishahara magonjwa yanaanza. Wengine wakipata mishahara ndipo magonjwa yanaanza, mtazamaji. Yaani hiyo sio kawaida. Hiyo sio hali ya kawaida. Kuna madhabahu umejengewa mahali na ukajengewa madhabahu ilaani pesa zako. Aidha upate magonjwa ama ikose kukuletea maendeleo. Mikono yako ina mashimo ya rohoni ambapo ukishika kitu lazima kiharibike. Watu wengine mikono yao ina moto wa wachawi, wanahisi mikono yao inawaka moto wa kichawi, ndio chochote ambacho utakishika kisambaratike. Mtazamaji, ninakusema ya kwamba Mungu ataenda kukupea maendeleo na mafanikio. Kuna madhabahu ambayo ni ya kupandishwa cheo. Kuna watu ambao wanapandishangwa cheo ovyo ovyo, hata hiyo kazi akiacha aende kwa kazi ingine tofauti na yenye alikuwa anafanya huko, atapandishwa cheo. Hata akitoka hapo aende mahali ambapo amesema sitaki kazi, ataitiwa kazi na apandishwe cheo. Kuna madhabahu ya kupandishwa cheo, na ndio nataka nikujengea madhabahu ya kupandishwa cheo katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako uitume kwa hiyo namba unaiona hapo juu, nikusaidie rikalabashantarorobozaiga, nikusaidie, nikujengee madhabahu, nikujengee madhabahu ya kupandishwa cheo. Cheo sio lazima ukuwa umeajiriwa. Biashara yako inaweza ikapandishwa cheo, ikatoka level ya chini ikaenda level ya juu. Chukua sadaka nikutengenezee madhabahu ya kupandishwa cheo, mtazamaji. Kuna mwingine amejengewa madhabahu ya kununua magari lakini zinaharibika. Unanunua magari lakini zinaharibika. Kuna madhabahu ya kununua gari na gari yako inakaa vizuri. Nataka nikujengee madhabahu, mtazamaji, ukinunua gari ikae vizuri, ukinunua gari isiharibike katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ukiona mtu ambaye anafanikiwa duniani, mtazamaji, ni kwa sababu yule mtu ana madhabahu. Yule mtu, mtazamaji, amejengewa madhabahu. Kuna madhabahu za aina nyingi, lakini leo nataka nikujengee madhabahu ya baraka katika maishani mwako. Nikujengee madhabahu ya baraka. Siku moja Bwana Yesu alipokuwa anaongea, alituonyesha siri ya kujenga madhabahu ya ushindi. Siku moja Yesu alipokuwa anaongea, mtazamaji, alituonyesha siri ya kujenga madhabahu ya ushindi. Akatuonyesha siri inakaa namna gani. Na nataka nikakusomee matamko ya Bwana Yesu mwenyewe, nikuonyeshe maneno ya Bwana Yesu mwenyewe ili ukajenge madhabahu ya ushindi maishani mwako. Bwana Yesu alisema hivi kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 7 na mstari wa 7 mpaka wa 11. Bwana Yesu akasema, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hivyo mtu anayeomba upewa. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye upokea. Kwa maana kila aombaye upokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa njiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Hayo ni matamko ya Bwana Yesu. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Kuna kuomba, elewa, kuna kuomba sasa. Watu wanaopuuza maombi hawaelewi kwamba hata kabla ya injili kukuja Afrika, Waafrika walikuwa wanaenda kuomba milimani, walikuwa wanaenda kuomba chini ya miti. Sasa elewa hivi mtazamaji, kuna kuomba na kuna kutafuta kwa njia ya maombi. Maombi inafanyiwa wapi, mtazamaji? Maombi hufanyiwa madhabahuni. Maombi hufanyiwa madhabahuni.
Kuna kufunguliwa milango ya baraka. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hivyo kama kuna kumbisha, unabisha mlango, au mbishi ukuta, au mbishi muti, unabisha mlango. Mtazamaji, angalia hapa, kama kuna kumbisha, elewa kuna mlango ambao unabishwa ndio mtu aingie ndani, na mlango huo ni madhabahu yako ya kiroho. Kila mtu ana madhabahu yake, na unjua ya kwamba mlango wa madhabahu ukifunguka, unaingianga kule ndani na unachukua vitu unapewa, unakuja nazo. Ukijenga madhabahu, mlango wako unafunguka sasa. Mlango unabishwa na kujenga madhabahu. Mlango wa kununua magari unabishwa na kujenga madhabahu. Mlango wa kumiliki manyumba na kununua maploti unabishwa na mtu anayejenga madhabahu. Mlango wa kupata mchumba serious, mchumba mwema atakayeanza kupanga uolewe na akuoe ama umuoe, unajengangwa na madhabahu. Na ndio maana maandiko yanasema bisha ule mlango, unaumbisha na kujenga madhabahu. Gonga ule mlango, unaungonga na kujenga madhabahu. Mtazamaji, ndio nasema ya kwamba ukijenga madhabahu mlango wako unafunguka. Malabazokororobozaiga. Unapojenga madhabahu, ukuchukua sadaka uitumie nabii mtumishi wa Bwana, ujengewe madhabahu, milango yako utaona vile itafunguka. Wewe usiseme ya kwamba umeenda kwa wengi wakaomba. Wewe usiseme ya kwamba umejaribu kutoa sana. Hapana. Hii anointing ya leo ni kujenga madhabahu ya amani. Na nimesema mlango wa baraka zako unangongwa na unangongwa na kujenga madhabahu. Ukijenga madhabahu ndio mlango wako unafunguka. Ndio mlango wako unafunguka, mtazamaji. Na wewe sasa unaingia ndani. Na wewe sasa unaingia ndani. Ukijenga madhabahu, mtazamaji, hapo mlango wako wa uongozi unafunguka. Na sasa wewe unaingia ndani. Ukijenga madhabahu unakuwa unabisha mlango wako, mlango wa kumiliki mashamba, wa kumiliki maploti. Mlango wa safari yako unaungonga na unaungonga na kufungu, na kujenga madhabahu unafunguka. Ukiingia ndani huko, unaanza sasa kuchukua baraka yako. Unaanza sasa kuonekana katika ulimwengu wa nyama umebarikiwa, kwa sababu umejenga madhabahu. Mtazamaji, watu wanakuona na hiyo baraka kwa sababu umejenga madhabahu ukagonga mlango. Bible says mbisheni nanyi mtafunguliwa. Unambisha na kujenga madhabahu. Kuomba umeomba, hakuna mtu anakataa. Kuwa mwaminifu umekuwa, hakuna mtu anakataa. Na kwenda hata mfungo wa kufunga na kuomba umefunga, hakuna mtu anakataa. Lakini spirit ya kukucheleweshea mambo bado inakuandama. Lakini spirit ya delay bado inakuandama. Lakini spirit ya rejection bado inakuandama. Ni kwa sababu milango ya rohoni inambishwa kwa kujenga madhabahu. Unaingonga katika kujenga madhabahu, mtazamaji. Milango ya rohoni unaijenga katika kujenga madhabahu, unaimbisha na inafunguka. Yesu akasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Unatafuta katika hali ya kujenga madhabahu, mtazamaji. Unatafuta na kumbisha mlango katika hali ya kujenga madhabahu. Kama umemjengea mume wako madhabahu, tayari umebisha mlango wa mume wako. Tayari umebisha mlango wa mume wako. Sasa unakuta kama umemjengea mume wako madhabahu na ukamfungua kwa maombi katika ulimwengu wa rohoni, kama umemjengea mume wako madhabahu na ukamfungua kwa maombi katika ulimwengu wa rohoni, hapo utaanza kuona anabadilika katika ulimwengu wa kawaida, anaanza kubadilika. Maanake ushambisha mlango wa ndoa yako katika kumjengea mwenzako madhabahu, na mlango unafunguka, ile ndoa linaanza kubadilika katika kupendana, katika kusaidiana na kutakiana mazuri. Hapo utaona amebadilika katika ulimwengu wa nyama na kuwa mtu mzuri tu bila kuzungumza na yeye, kuwa mtu mzuri tu bila kukusaliti tena. Anaacha kukusaliti, Anaacha kukuonea kama umemjengea mume wako madhabahu. Na leo ni siku ya kuwajengea waume madhabahu, na leo ni siku ya kuwajengea wake zetu madhabahu, na leo ni siku ya kujengea watoto wetu madhabahu. Ingia kwa simu yako utume sadaka kwa hii namba unaiona, tuma sadaka pale. Ikinifikia mimi nabii, nitakujengea madhabahu, najua kuyajenga na itakufuatilia, na utaanza kuona mwenzako ameanza kubadilika hata bila kuongea na yeye sana, na hata kusaliti tena, na hata kutakia mabaya tena, kwa sababu tayari umemjengea madhabahu. Na ndio maana leo nasema tunajenga madhabahu ya amani. Tuma sadaka yako, tuma sadaka yako, tuma sadaka, tuma sadaka mtazamaji, tuma sadaka na unitumie ujumbe mfupi tu, unitumie ujumbe mfupi tu katika jina la Bwana Yesu. Cecilia, sadaka yako ya 177 imefika. Naamrisha madhabahu mabaya yaliyojengwa yanayokufuatafuata yaondoke maishani mwako in the name of Jesus. Nyongesa, umetuma sadaka yako ya 60. Madhabahu ya mizimu inayokufuatilia na makaburini isambaratike in the name of Jesus Christ, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nyamai, umetuma sadaka ya 50. Nyamai, na kujengea madhabahu ya kazi ya mikono yako ianze kukuletea faida in the name of Jesus Christ. Musyoki, umetuma sadaka ya 200. Musyoki, ninakutangazia katika jina la Yesu kwamba roho zinazoandamana na wewe once unafika karibia miujiza yako, ninakuona ukikaribia miujiza yako, matatizo inaanza mpaka unakosa kupata hiyo baraka. Hiyo madhabahu isambaratike inayosababisha unakaribia baraka na unakosa kuipokea. Hiyo madhabahu isambaratike in the name of Jesus. Sikuku, umetuma 100 Sikuku. Sikuku, shida ulionayo ni katika mboma yenu. Matatizo ulionayo yako katika mboma na yaamrisha isambaratike hiyo madhabahu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Nataka nisome message ya huyo mpendwa ambaye anasema, naitwa Masi, nina ugonjwa wa ngozi ambao umenisumbua kwa muda mrefu, naomba uniombee. Nitakupigia simu wewe, alafu nitakuambia vile tutaomba prophetically, tutaomba kiunabii na uchawi huo utarudi. Kuna watu wanarogwa ngozi zinafanana za nyoka. Kuna mtu mmoja alikuja kwangu akaniambia aliota na nyoka. Alipoamka asubuhi akakuta mwili wake wote umefanana kama ngozi ya nyoka. Sasa nitakuombea na hiyo mashetani itaenda kwa jina la Yesu, itakuondokea. Chukua simu niandikie SMS na wewe unayenitazama ili Bwana akusaidie. Huyo anasema Bwana asifiwe, mimi ni Mary kutoka Marafa. Mary kutoka Maraba. Sijui kama ni Marafa ama ni Malaba, sijui, lakini ameandika Marafa. Nahitaji maombi maana nyota yangu iliibiwa. Nahitaji msaada wa maombi. Baba Mungu wa Israeli, mikono ya huyu dada naiombea iwe na supaku ya kuleta nyota yake tena, imurudie in the name of Jesus. Nitakupigia simu nikiondoka studio nikuombee kiunabii, Bwana akusaidie. Kuna huyo anasema niombee nipate nyota yangu na kazi. Joseph Kisumu. Joseph uko Kisumu, anasema niombe nyota yako irudi. Nyota ikirudi kazi itarudi. Mungu Baba wa mbinguni, namwombea Joseph in Jesus mighty name ya kwamba nyota yake imrudie in Jesus mighty name. Hallelujah. Kuna huyo ameniandikia SMS anasema, nabii niombee kwa sababu nilikuwa napita mtihani kuanzia darasa la saba. Nilikuwa napita mtihani kuanzia darasa la saba. Lakini kufika saa hii nikisoma nahisi kulala na kujipata ninalala. Oh my Lord. Nyota yako ilionekana ya future. Nyota ya future ilionekana. Sasa ilipoonekana ukatumiwa jini ambalo sasa linasoma future yako. Ukianza kusoma unasikia kulala, kichwa nzito, na kuombea in the mighty name of Jesus the Son of the living God. Mungu mkuu anaenda kukuondolea, anaenda kukuondolea hiyo pepo linalokamata nyota yako katika jina la Bwana Yesu Kristo, Bwana aliye mkuu na mwenye uwezo wa ajabu. Haleluya. Korabazikariba kanta ya rababuzikiribashainda. Endelea kutuma sadaka yako ni kujengea madhabahu ya amani. Endelea kutuma sadaka yako ni kujengea madhabahu ya amani Katika jina la Yesu Kristo. Kararabazokororoboshanti riamakante yarabuzi rikararabazokororoboshaina. Nataka nikusaidie katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kuna huyo ameandika SMS yake na itafuta imepotea. Kuna SMS imepotea, ndio naendelea kuitafuta, nimeiona. Endelea kunitumia SMS, Bwana anaenda kukuhurumia. Madhabahu ya kukosa upenyo itaenda kuondoka na nikujengea madhabahu ya upenyo katika jina la Yesu. Unapomjengea mume wako madhabahu, utamkuta ya kwamba mambo ya ndoa hiyo imeanza kusimama vizuri. Unapomjengea mke wako madhabahu, unakuta ya kwamba mambo ya hiyo ndoa limeanza kuwa salama na imeanza kuwa vizuri. Nataka nikujengee madhabahu ya amani katika jina la Yesu. Karabazokororoboshikarimabazaya. Nitakusaidia. Ukimjengea mchumba wako madhabahu, mtazamaji, kuna watu ambao ukichumbiwa hauelewi kwamba unafaa umjengee mchumba wako madhabahu. Sasa unapofanya uchumba, uwe ndio unafanya uchumba mara ya kwanza, ama huwe uliachwa na sasa unafanya uchumba mpya, ama huwe mwenzako aliaga na sasa unafanya uchumba mpya, mtazamaji, inafaa mtazamaji umjengee mchumba wako madhabahu na kumfungua. Unamjengea mchumba wako madhabahu na kumfungua. Nikwambie siri mtazamaji, wale ambao mumekaa bila kuchumbiwa ama bila kupata mchumba muda mrefu na unataka kumpata mchumba, anza kutuma sadaka kwa ajili ya mchumba wako mwenye ambaye ni mtarajiwa. Tuma sadaka kwa ajili ya mchumba wako ambaye ni mtarajiwa. Ukituma sadaka, nitaomba maombi makali ya kukata kamba zilizomfunga mchumba wako akafungiwa mbali na umuoni. Nitakata hizo minyororo, nitakata hizo kamba, nimfungue mchumba wako mahali alipo. Sasa wewe uliyekaa muda mrefu bila kuchumbiwa, ama wewe unayekaa unachumbiwa unawachwa, unachumbiana unawachwa, chukua sadaka mtazamaji, uitume kwa ajili ya mchumba wako, tumjengee madhabahu na nikate kamba ambazo zimemfunga mahali popote alipo. Nikizikata mtazamaji, utamwona mchumba wako, utamwona mchumba wako amepatikana, na mtaanza courtship, mtaanza courtship, mtaanza kuchumbiana, mtaanza kuposa, mtaanza kuposeana, na baadaye mtakuwa na ushindi na mtaoana katika jina la Yesu. Kila jambo unaloliona mtazamaji huwa linaanzishwa na kujengewa madhabahu. Elewa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ni vigumu kuona ushindi, it is next to impossible kuona ushindi bila kujenga madhabahu. Na hata ukipata ushindi ule bila kujenga madhabahu, mtazamaji, it is a spiritual principle ya kwamba kile kitu haujakimiliki vilivyo kinaweza kikapotea. Na ndio maana nakwambia kama umekaa ukichumbiana na unawachwa, ama unachumbiwa na unawachwa, chukua sadaka uitume, umtumie mchumba wako. Ukituma, mimi nitaomba na nikatekate kamba zilizomfunga mahali alipo mchumba halali wako, na utamuona na mtaanza kuposa, mtaanza kufanya courtship, na mkifanya utakuta mtakuwa na ushindi maishani mwako na utaoa ama utaolewa katika jina la Yesu. Ni vigumu kuona ushindi katika ulimwengu tulio nao sasa bila kujenga madhabahu ya baraka, bila kujenga madhabahu ya ushindi maishani mwako. Ni vigumu sana mtazamaji. Ukiona mtu anafaulu faulu, yani unasema fulani anafaulu faulu, fulani anaendelea endelea, kuna siri alionayo mtazamaji, kuna siri. Leo ninaongelea kuhusu kujenga madhabahu ya amani. Ukiona mtu anaanza kitu na anafaulu faulu, ukiona ni muhubiri, ukiona ni pasta, na huyu pasta anafaulu faulu, afaulu bure, anafaulu ni kwa sababu ashajenga madhabahu kwa ajili ya huduma yake. Ashajenga madhabahu kwa ajili ya huduma yake. Sasa ukamwona mchungaji anayefaulu faulu kihuduma, si kwamba ako na Biblia tofauti na ile unasomanga mtazamaji. Sio kwamba Biblia yake imeandikwa vitabu mingi kupita ambazo uko nazo. Nyinyi wote wawili mnasoma Genesis mpaka Revelation, na nyote mnaanza kanisa. Mmoja anaanza anashindwa, mwingine anaanza anachipuka, anainuka. Unashangaa ni kitu gani? Mmoja amejenga madhabahu na mmoja ako na kuhani aliye na mamlaka juu ya maisha yake, na amemjengea madhabahu, anainuka. Wakati mwingine anateseka teseka, mtazamaji. Sasa nataka ukiona Mtu anafaulu faulu kama ni mhubiri ama ni pasta, ashajenga madhabahu kwa ajili ya huduma yake. Nataka uchukue sadaka, mtazamaji, utume kwa hizo namba unaziona hapo juu, nikujengee madhabahu na nikutabirie na nikuombee in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ukiona mtu ni mfanyabiashara na amefaulu sana, mtazamaji, hata muende, lakini watu wengi waliojenga madhabahu hawataki kuambia wengine siri zao, hawataki kabisa, kwa sababu ukimwambia mwenzako siri atakupita. Kwa hivyo atanyamaza, ni kwa sababu hajui ni kwa nini. Kuna mtu nilimwombea, mfanyabiashara aliyejulikana na wenzake kabisa, alikuwa na biashara kibanda ambacho aling'ang'ana, anang'ang'ana. Baadaye akanisikia, akasikia habari zangu ninaombea watu na wanafaulu, akakuja kwangu. Alipofika kwangu, nikamjengea madhabahu ya biashara yake, akarudi tena kwa ile biashara. Mtazamaji, yule mtu akaanza kufaulu. Madhabahu niliyomjengea yalikuwa yananena kuhusu biashara yake. Yule mtu akafaulu, akafaulu. Wenzake wakawa wanamkujia wanamuuliza, mbona ulikuwa unang'ang'ana? Mbona ulikuwa uendelei? Ulifanyaje? Ulienda wapi ukafaulu? Yule mtu akawaficha kabisa, akawaficha kwamba mimi ndio nilikuwa nimemwombea. Maana yake hakutaka kusema wampite. Lakini bahati nzuri, mmoja katika wale akawa anatafuta kwa bidii sana aelewe mtu huyu alienda wapi. Ndio mwenzake akasikia habari zangu sasa, akanikujia akaniambia, wewe kuna mtu ulimwombea amefaulu maisha, ana biashara imefaulu sana, na nilijaribu kumuuliza alienda kwa nani, akakosa kuniambia. Baadaye ndio nikasikia aliambia mtu mwingine bali alienda, na nikasikia jina yako. Akakuja kunitafuta, naye nikamwombea, nikamjengea madhabahu ya kufaulu. Akaanza kufaulu. Alikuwa anauza nyama, akaongeza ng'ombe wengine wawili na nusu katika buchari yake. Wakati alikuwa akinunua hafu, hakuwa anafaulu. Madhabahu, mtazamaji, yanasababisha mtu anaishi maisha aina fulani. Madhabahu inasababisha mtu anakaa maisha ambayo yale madhabahu aliyojengewa ama aliyoyajenga yananena. Na nimesema madhabahu hupewa jina. So mtu anapotaka kukufuta kazi, ukujengea madhabahu na anaandika futwa kazi, na unafutwa. Madhabahu ikijengwa inapewa jina. Ninawalaani wote wanaokujengea madhabahu inayoenda kinyume na maisha yako, na ninawabariki wote wanaokujengea madhabahu inayokuinua kimaisha katika jina la Yesu. Mtazamaji, ukiona mtu ana biashara na anafaulu faulu, ni kwa sababu alishajenga madhabahu ya biashara yake. Kwa sasa tunaishi maisha ya ulimwengu ulio ngumu, unahitaji madhabahu, unahitaji ujengewe madhabahu katika jina la Yesu. Chukua simu yako utume sadaka kwa hii namba. Ikinifikia mimi nabii, nitakujengea madhabahu na nitakupigia simu tuongee, nikusaidie katika jina la Yesu. Mtazamaji, ukiona mtu ni mfanya ama ni mwanasiasa, ukiona mtu ni mwanasiasa na ni mkali na anafaulu faulu, mwanasiasa mkali, yani siongei ukali wa kitabia, naongea mwanasiasa aliyekolea, mwanasiasa aliyebombea, ako sawa, akiongea anakubalika, ana ulimi kama wako wewe ambao unaongea hukubaliki, ana mdomo kama yako wewe ambao unaongea haukubaliki, ana macho na kichwa kama wewe, lakini wewe ukiongea haukubaliki. Lakini ukimwona mwanasiasa mwingine anaongea ni mkali, amebombea na watu wanamkubali, ni kwa sababu alishajenga madhabahu ya uwanasiasa wake, alishajenga. Haamuki tu duniani hapa, mtazamaji, huwezi kufaulu bila kuwa na madhabahu uliyoyajenga kwa ajili ya boma yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya pesa zako, kwa ajili ya maisha yako. Usipojenga utajengewa na utajengewa ya ukinyume. Chukua sadaka utume kwa namba unaiona hapo juu, na uniandikie ujumbe mfupi nisome, na nitakurudia. Nitakuja baada ya kutoka studio, nitakupigia simu tuongee. Hicho cheo unachokitafuta, kuna madhabahu ya kujengewa upewe cheo. Hicho cheo unachokitafuta, kuna madhabahu ya kujengewa, na kuna yale madhabahu inafaa kubomolewa na iondolewe. Kuna wapendwa wametuma sadaka, ninaiona. Rahabu, sadaka yako ya 50 imefika. Rahabu, Madhabahu maovu uliojengewa imeanza kusambaratika. Nikitoka studio nitakupigia simu nikuelekeze katika jina la Yesu. Wambui, Wambui umetuma 200. Wambui, madhabahu mabaya uliyoyajengewa ninayamuru yasambaratike katika jina la Yesu. Naomi umetuma 200. Naomi, ninasema madhabahu maovu uliyoyajengewa yasambaratike, upate madhabahu ya amani katika jina la Yesu. Kitonga umetuma 250. Kitonga, ninasema madhabahu maovu uliyoyajengewa yasambaratike, yasambaratike, yasambaratike in Jesus name. Ukuwe na madhabahu ya amani. Mutua umetuma sadaka ya 100. Ninasema madhabahu maovu yote uliyojengewa yasambaratike katika jina la Bwana Yesu. Kumbuka mtazamaji, na kujengea madhabahu ya amani. Nimesema ya kwamba ni vingumu sana, it is next to impossible when unajaribu kufaulu bila kujenga madhabahu maishani mwako, ni vingumu sana. Na ninapenda unitumie sadaka kwa hiyo namba nikujengea madhabahu ya amani, na kisha baadaye unitumie SMS ndogo tu, ujumbe mfupi tu kwa simu yangu. Kuna huyo mpendwa ametuma ujumbe anasema, Pastor, naitwa Njeni, niombee kwa familia yetu. Wakati wa hedhi maumivu yanatusumbua sana. Muliuzwa, mulijengewa madhabahu ya majini mahaba, majini maimuna wanawatesa. Nawaombea sana. Kama mngekuwa karibu na kanisa langu, ningewaalika sana kanisani mkuje niwaombee. Bwana waondolee hizo vitu, lakini nitaomba kwa simu. Kama mko mbali nitawasaidia in Jesus name. Mwangangi umetuma sadaka ya 200. Mwangangi, ninakuombea sana katika jina la Bwana Yesu. Mwangangi, madhabahu mabaya maovu uliojengewa yasambaratike in Jesus name. Heda Aida umetuma 200. Madhabahu yote uliojengewa mabaya isambaratike in the name of Jesus. Mary umetuma sadaka yako ya kufunja madhabahu mabaya upate madhabahu ya amani, na umetuma 200. Nasema mashetani yote aliyotuma kinyume na maisha yako Mary, ikajenga madhabahu mabaya, hiyo madhabahu isambaratike in Jesus name. Nitakupigia simu nikuhudumie kwa urefu. Wewe unayetuma sadaka, nitakupigia simu nikuhudumie kwa upana nikitoka studio. Nikiona ujumbe wako na nione sadaka yako, nitajua kwamba uko serious, na mimi nitakuwa serious nikusaidie. Nitakupigia simu tujadiliane mambo ya rohoni, nikusaidie kabisa. Julius, sadaka yako ya shilingi 50 imefika, na zungumzia madhabahu yote maovu isambaratike na ikuachilie na ukuwe na madhabahu ya amani. Muthoni, sadaka yako ya 100, ninasema madhabahu yote uliojengewa maovu isambaratike in the name of Jesus. Kuna huyo anasema, hello mtumishi, naomba uniombee, niko na shida ya figo. Oh my Lord, figo ni ugonjwa mbaya sana, na kunao uchawi ambao unaposoma kitabu cha Ezekieli mlango wa 21 na mstari wa 21 unamkuta mfalme wa Babeli aliyesimama kwenye njia panda. Njia panda ni mahali wachawi wana uhakika kila mtu atakanyanga hapo, maana njia panda, crossroad, unaidha unapita across ama unapiga kona hapo kwa crossroad na unakanyanga. Na mimi nataka nikuambia kwamba dada yangu, Mungu ako upande wako, nitakuombea uchawi wa figo ama uchawi ule. Ndio utakuta mfalme wa Babeli akiwa pale anaangalia maini, anaangalia figo, anaangalia ili aroge, abomoe, lakini nitakuombea, Bwana atakuponya hiyo. Nitakupigia simu tuombe, na Bwana Mungu atakupea kupona. Kinywa umetuma 100 imenifikia, nasema madhabahu mabaya ianguke in Jesus name. Natabiri kama nabii. Maureen umetuma 100. Maureen, nasema madhabahu yote uliojengewa mabaya Maureen ipasuke na madhabahu ya Bwana isimame. Mopia umetuma 100. Mopia, madhabahu maovu yote ulioyatumiwa yasambaratike na ianguke in Jesus name. Jerry umetuma 100. Madhabahu yote ya kuzimu uliyojengewa yaanguke na isisimame tena, na kujengea madhabahu ya amani. Nitakupigia simu nikitoka studio tuongee zaidi kuliko vile ninavyoongea sasa studio. Ninafurahi sana wanaounganika na mimi, unayejiunganisha na mimi, manake baada ya hii nitakupigia simu. Solomon umetuma shilingi 67. Madhabahu yote uliyojengewa Solomon ya kuzimu isambaratike na ianguke na isiwahi patikana maishani mwako tena, in the name of Jesus Christ. Nimesema Madhabahu inapojengwa, shida ya madhabahu ni kwamba inapojengwa hupewa jina. Hiyo jina iliyopewa madhabahu sasa inaanza kuwa ndio mfumo wa maisha ya mtu ama ndio mfumo wa maisha ya familia hiyo. Mnaweza mkajengewa madhabahu ya ulevi. Manake watu wengi wanajua kwamba mkiwa walevi, hata mkipata pesa namna gani, hata mkipata pesa kiasi gani, iwe ni mshahara, iwe unapata nini, ukiwa mlevi wanajua kwamba utafanya maendeleo. Kwa hivyo wanaweza kukujengea madhabahu ya ulevi, kwamba ndugu mkubwa mlevi, wote ni walevi mpaka wa mwisho, mpaka hata wandada ni walevi wa kupindukia, wanaoharibu pesa. Lakini nakuombea in Jesus name. Kuna huyo ametuma SMS. Kuna huyo ametuma SMS anasema, "Apostle, niombee, niko na shida ya tumbo, niombee sana." Na kuombea na nikitoka studio nitakupigia simu katika jina la Yesu. Shida ya madhabahu, mtazamaji, ni kwamba inapojengwa inapewa jina, na inaweza kupewa jina ukose kazi, ukose kazi. Shida ya madhabahu inaweza pewa jina kwamba uharibikiwe na ndoa yako. Ndiyo maana unaposoma kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 17 mstari wa 15 mpaka 16, Musa akajenga madhabahu, akajenga madhabahu Musa. Musa akajenga, kama Musa alijenga madhabahu, sembuse wewe ambaye hata hujaona uso wa Mungu, na Musa aliona uso wa Mungu na wakaongea ana kwa ana. Mungu alisema mtu ambaye ameongea naye ana kwa ana, face to face, ni Musa peke yake. Lakini Biblia inasema Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yahweh Nisi. Hiyo ni Bible inaitangwa SRUF Bible. Anasema akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yahweh Nisi. Maana yake Bwana ameapa atawapiga maadui mfululizo. Hiyo madhabahu iliposimama hivyo, Waamaleki mpaka leo hawapo duniani, hawapo, waliisha. Na ndio maana nakwambia familia inaweza jengewa madhabahu ya kuwamaliza. Familia inaweza jengewa madhabahu ya kuwamaliza. Wakajengewa madhabahu wakufe, wakajengewa madhabahu wakuwe maskini, wakajengewa madhabahu wapate pesa, lakini isiwahi kuwasaidia. Wakionekana wanataka kufaulu almost to the miracle, wanasambaratika kimaisha, wanapigwa na makesi, maana kuna madhabahu wamejengewa. Wanapigwa na magonjwa, maana kuna madhabahu wamejengewa. Wakionekana tu wanakaribia miujiza, wanakaribia kubarikiwa, wanajengewa madhabahu. Ali karabashanta riabuza. Ninahisi Mungu anaenda kukupigania. Ninahisi Mungu anaenda kukupigania. Niandikie tu SMS na usipuuze. Niandikie tu SMS na usipuuze katika jina la Yesu. Na unitumie sadaka kwenye hiyo namba unaiona pale, nikufungulie kipawa chako, nikufungulie safari, nikufungulie tumbo lako, nikuombee, tufanye kazi mimi na wewe kimaombi, tusaidiane, na Bwana akusaidie, mimi nabii nikuombee kwa jina la Yesu. Huyu ametuma SMS anasema, "Hi Apostle, niombee nipate pesa, niombee nipate pesa hili nitume sadaka na watoto waende shule. Oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord." Huyo namwombea Mungu wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Namwombea huyu aliyeandika hii message kwamba apate pesa, atume sadaka na apeleke watoto shule. Hikarabazokariamakanda, 1, 2, 3. Siku 3 zijazo Mungu will baptize you with money in the name of Jesus. Na utapata ya sadaka na utatuma watoto shule katika jina la Yesu. Sema amen. We, watoto watasoma, watoto watasoma, watoto watasoma, watoto watasoma. Solomoni, nilikuwa nimesoma sadaka yako ya 100. Karabazokororobosikariamakanda yabula mazege. Na kuombea, na kuombea mahali ulipo in the name of Jesus. Na kuombea mahali ulipo, madhabahu yote uliojengewa yasambaratike. Nataka nikujengee madhabahu ya kufanikiwa, ya kuwa na afya. Nataka nikujengee madhabahu ya kuwa na akili zilizo na ufahamu mzuri. Nikujengee madhabahu ya kupata kazi na unadumu, na uchumi yako inakusaidia, pesa zako zinakusaidia, utaona chenye pesa inafanyia. Tuma tu sadaka hapo kwa hiyo namba unaiona kwa televisheni, na hiyo namba unaiona hapo juu, mtazamaji, ni ya M-Pesa. Tuma hapo nikusaidie in the name of Jesus Christ. Madhabahu Mungu anaenda kuyaondoa yale inamaliza baraka zenu. Madhabahu itaenda kuondoka ile ambayo inaharibu baraka zenu. Kuna huyu ambaye anaitwa Lucia, sadaka yako imefika ya 200. Lucia, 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 una roho ya kukaukiwa na naona matatizo pia kwenye ndoa yako. Lucy, katika jina la Yesu, Mungu wa Israeli ameniambia na kutumia malaika na atakufungua, maanake hiyo vifungo vilio katika familia yenu zina nguvu sana. Malaika atatuma na kukupigania. Nami nikitoka studio pia nitakupigia simu tuandamane kiroho mpaka ufunguliwe in Jesus name. Marilyn, umetuma 70. 70 na kuanga namba ya kiunabii, namba 7. After 70 years, Mungu aliambia Waisraeli, baada ya miaka 70 nitawatembelea na nitawatoa kwenye kifungo, na ndivyo Mungu alivyofanya. Kwa hivyo vifungo vyote ambavyo zimekufunga Marilyn, naomba sasa hivi na kutabiri kwamba siku 7 zijazo utakuwa mtu mwingine tofauti sana. Kuwa na uvumilivu, hizo siku zikiisha utaona vile Bwana atakutendea in Jesus name. Nikitoka studio nitakupigia simu na nitakusaidia. Edwin, umetuma 177. Ninakuombea Edwin, njia zako breakthrough uipokee in Jesus name. Wawire, umetuma 40. Wawire, na kuombea njia zako sibadilike na siinuliwe na siwe njia za baraka in the name of Jesus Christ. Joyce, umetuma 60, nimeipokea na ninasema Mungu wa Israeli, milango yako imefunguka tayari na chuki ambacho ninakiona kwenye mboma kimeisha. Hicho chuki nimekiona. Joyce, umetuma 60, imenifanya nikaona kuna chuki katika familia na hicho chuki kimeondoka in Jesus mighty name. Endelea kutuma sadaka, endelea kutuma sadaka mtazamaji, endelea kutuma sadaka in the name of Jesus Christ. Mungu unena kulingana na madhabahu uliyojengewa. Mungu unena kulingana na madhabahu inayoandamana na maisha yako. Mungu hawezi akaongea zaidi ama akapungua zaidi ya madhabahu inayokuandama. Ikiwa madhabahu uliyojengewa ni madhabahu mazuri, Mungu ataongea na wewe katika ndoto nzuri na ndoto za kukutia moyo. Lakini ikiwa madhabahu uliyojengewa ni mabaya, Mungu atakukujia na ndoto ambazo zitakuonyesha uko hatarini, ndoto za kukutishatisha, ukipigana na manyoka, ukipigana na mapepo. Mungu atakufungua macho ya rohoni uone hiyo, na Bwana atakusaidia sana. Ukiona ndoa imesimama na iko na furaha, mtazamaji, ni kwa sababu wenye hiyo ndoa washaijengea madhabahu, washaijengea madhabahu ya baraka. Ukiona ndoa limesimama na liko na amani, ni kwa sababu wenye hiyo ndoa tayari washaijengea madhabahu. Washaijengea madhabahu. Madhabahu ile iliyojengwa pale ni kwamba hiyo ndoa liwe na amani na washajenga. Ikiwa yako haijajengea, chukua sadaka, tuma kwa hii namba ni kujengea madhabahu ya amani katika jina la Yesu. Mtazamaji, ukiona mtu ni kiongozi wa nchi, ukiona mtu ni kiongozi wa nchi katika tabaka yoyote, ukiona mtu ni kiongozi wa nchi katika level yoyote, ni kwa sababu alishajenga madhabahu ya kuwa kiongozi wa nchi. Na ikiwa kabisa kabisa wewe ni kiongozi wa nchi na hujawahi jenga madhabahu kwa ajili ya fursa uliopewa kuongoza, tunakungojea chini, utashuka. Kwa sababu nchi ina watu wanaojua kujenga madhabahu. Nchi ina watu wanaojua kutengeneza. Sasa ukiwa katika hali na level ya uongozi, ni lazima uwe na nabii anayekujengea madhabahu, uendelee kukaa kwenye hiyo kiti. Uendelee kukaa kwenye hiyo kiti. Uendelee. Kwa hivyo ukiona mtu ni kiongozi wa nchi na anaongoza, ni kwa sababu ashajenga madhabahu, ashajijengea madhabahu ya kuwa kiongozi. Na kama hajajenga, basi umngojee chini, atashuka tu. Maana yake competition iko na kuna watu wana wivu na hujashikiliwa pale na madhabahu, utashuka. Kwa chukua sadaka yako, tuma kwa hii namba na unifuatishie ujumbe nikuombee. Nikuombee in the name of Jesus. You can never stay without a priest. Huwezi ukakaa bila nabii, huwezi ukakaa bila kiongozi wa Mungu. Katika hali uliopewa inashikiliwa na madhabahu ya mtu wa Mungu. Ukiona ndoa imesimama ni kwa sababu walio na hiyo ndoa wameshajengea madhabahu, ndio maana imesimama na iko na amani na iko na furaha ya ajabu. Endelea kuniandikia SMS nikusaidie, ndio njia tunaweza kuwasiliana nikajua uko wapi. Kila jambo linalodumu ambalo uko nalo na unataka lidumu huwa linaanzia na kujengewa madhabahu. Kila jambo. Ndio maana Mungu zamani zile alituonyesha njia alipomwambia Samueli aende kwa nyumba ya Yese.
Akatafute rais hapo, akatafute kiongozi, akatafute mfalme. Alipofika, alifika ameshika pembe. Alifika kwa nyumba ya Yese akiwa ameshika pembe, na hiyo pembe ndio ilikuwa inatengenezea yule mtu madhabahu ya kumiliki ufalme. Hiyo pembe ndio ilikuwa imeshikilia yule mtu na iko na nguvu na iko na madhabahu. Yule mtu akimwagiwa mafuta, madhabahu aliyojengewa ya miliki uongozi. Na ndio maana Daudi alipowekewa mafuta juu ya kichwa chake akawa ndiye amemiliki ufalme wa Israeli saa hiyo. Saa hiyo hiyo Bible inasema pepo mchafu akamwingia Sauli aliyekuwa mfalme. Maanake sasa kiti kimeposesiwa na mtu mwingine. Na ndio maana ukiona jambo linadumu, na jambo lolote linalodumu mtazamaji, ni kwa sababu unjengewa madhabahu, linajengewa madhabahu ili ulimwengu wa rohoni ukaishikilia hilo jambo. Na Mungu anapoanza kunena atanena katika level ya madhabahu uliojengewa. Nimesema ikiwa ni madhabahu mabaya, ataongea na wewe katika hali ya kukuletea ndoto. Uone machoni kwa ndoto akuonyesha hali yako sio nzuri. Utaota na ndoto za manyoka. Utaota na ndoto unakimbizwa na watu walio na silaha kwenye ndoto. Utaota ukizama kwenye mashimo. Utaota ukipelekwa na mito. Utaota mnagombana gombana na mtu usiyemjua kwenye ndoto. Mungu anajaribu kukuambia madhabahu inayokufuata sio mazuri. Inafaa ifunjwe na iharibiwe. Inafaa ifunjwe na iharibiwe. Na ndio maana mtazamaji, niko mahali hapa nakuambia, nataka nikujengee madhabahu ya amani katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kuna huyo mpendwa ameandika message anasema, niombee, nina shida iliyosababishwa na nguo zangu kupotea, naitwa Jack. Anajua kwamba shida alionayo chanzo chake ni nguo zilizopotea. Jack, hiyo sio ya kuongea studio, nitakupigia simu nikitoka studio tuongee, nikusaidie in Jesus name. Tuwafuatilie hao waliochukua nguo zako zikapelekwa kwa madhabahu ya kichawi, tumbomoe, tuharibu mambo yako yarudi kuwa salama kwa jina la Yesu. Salama. Lilian, umetoa sadaka ya 100 Lilian. Madhabahu maovu uliojengewa na wabaya isambaratike na ukuwe na madhabahu ya amani. Endelea kutuma sadaka, niko karibu kutoka studio, tafadhali tuma sadaka na utume ujumbe wako ni uone. James, umetuma sadaka ya 50 imenifikia. Ninasema madhabahu yote mabaya isambaratike in Jesus name. Muli, umetuma 100. Nasema madhabahu yote ya kishetani isambaratike in the name of Jesus. Banchan ama hwe, jina ngumu hili. Umetuma sadaka ya 100 Banchan, na ninasema madhabahu yote ambayo imeshikilia maisha yako yasambaratike na kujengea madhabahu ya amani in Jesus name. Kuna huyu mpendwa ameandika kisungu mingi, anasema hello pastor, I just lost my one pair of shoes. Since there my leg started paining. Huh? Hello pastor, I just lost my one pair of shoes. Since there my leg it started paining. Ulikanyanga, ulipelekewa kwa mitengo ya kichawi. Lakini sasa mtazamaji, nitawaombea wote ambao wananiandikia message, wote ambao wamenitumia sadaka nitawapigia simu, na wote ambao Bwana amewaongoza kujiunganisha na upako huu wa kujenga madhabahu ya amani, wote nitawasimamishia madhabahu ya amani na nitasambaratisha. Elewa hivi, madhabahu inapojengwa inapewa jina. Inaweza jengwa madhabahu ikaambiwa jina yake ni ukifuga ng'ombe wakufe ovyo ovyo. So ukinunua ng'ombe wanakufa, ukiwaleta kwenye zizi ng'ombe wako wanakufa, wengine ni ndama wanakufa. Madhabahu ikijengwa inapewa jina, na hiyo jina ndio nataka niifute na nikujengee madhabahu ya amani. Madhabahu unaweza jengewa madhabahu mtazamaji, ambao yale madhabahu unayajengewa mtazamaji, inaweza kuwa ni madhabahu, inaweza kuwa ni madhabahu ambayo umejengewa mtazamaji itakayokuletea magonjwa, ama madhabahu uliyojengewa mtazamaji ni madhabahu ambayo inakukosanisha na watu. Nikiwa hapa studio ninaongea na wewe live live mtazamaji, nikikwambia kwamba madhabahu yote uliyoyajengewa, madhabahu yote uliyoyajengewa inayoenda kinyume na maisha yako inaenda kufutwa hayo majina na tusambaratishe.
Na tujenge madhabahu, tuandike amani, tuandike afya, tuandike ndoa nzuri, tuandike mchumba mzuri, na utashangaa vile Mungu atakavyokusaidia mtazamaji. Utashangaa, utaona nguvu na mkono wa Bwana vile utakavyofanya kazi maishani mwako. Mtazamaji, nataka niombee maji, nataka nikutume uchukue maji na glasi, maanake haya maumbili ni mazito na haya maumbili yako na nguvu. Nataka ni silu, nataka ni maumbili haya niombee maji kwa nyumba yako, ili maji yale itakapoyaombea mtazamaji, tumalizie na kumega, tuyakunywe, ili madhabahu inayonena kinyume na maisha yako ipasuke, isambaratike. Kama uko mgonjwa upone, kama una maroho ya nuksi na mikosi yasambaratike, mashetani uliotumiwa kwenye madhabahu yale yaishe. Nataka uchukue maji kwenye kikombe ama kwenye glasi niyaombee. Mungu Baba, katika jina la Bwana Yesu, maji yaliyoshikwa na mtazamaji mpendwa, ameyashika kwa imani, ameyashika kwa sababu anaamini, ameyashika ni kwa sababu anajua Mungu yuko, ameyashika ni kwa sababu anajua Mungu unaweza ukatumia chochote na ukamponya mtu na ukamfungulia mtu baraka na ukamfungulia mtu milango na ukamwondolea mtu matatizo. Maji yale aliyoyashika mpendwa, pamoja na haya yangu nimeyashika, ni zana za kinabii, ni zana ya kinabii ya Mungu. Nguvu za Mungu ziingie ndani, uwezo wa Mungu ukaingie ndani. Huyu ndugu anayekosa usingizi, sasa haya maji akiyakunywa awe na usingizi. Huyu dada ambaye anaumia mwili wake anakosa usingizi, akiyatumia awe na nguvu katika mwili na akuwe na usingizi. Naombea hata mtoto mwanafunzi akili zake anapokunywa maji haya sioshwe na sikuwe sawa. Na yule mwingine ambaye ana matatizo mbalimbali, naombea maji aliyoyashika Jehova, ili atakapoyatumia yawe ni maji yaliyo na nguvu, na madhabahu ya amani itengenezwe katika maisha yake. Mchawi na andui atakayefuatilia ataanguka na hataamka tena, kwa utukufu wa Mungu. Mungu nakushukuru maana umesikia, katika jina la Bwana Yesu sema amen. Mtazamaji, maji hayo nimeombea sasa yamebadilika, yamekuwa ni mengine. Kama miguu yako ina matatizo, osha miguu. Kama matatizo ni kwa tumbo, ya kunywe. Kama matatizo ni mengine yote ambayo imekuzunguka, kunywa. Alafu utaona Mungu vile atakavyotenda maishani mwako. Wagonjwa wapone, walio na matatizo yaishe kwa jina la Yesu. Tuyakunywe sasa. Mtazamaji, Mungu amesikia kilio cha moyo wako. Wale mumeniandikia SMS ikaingia kwa simu yangu ukitumia namba ambazo ziko kwa TV yako, na wale wametuma sadaka, nikitoka studio ni lazima nitakupigia simu tuongee level ya matatizo na madhabahu uliyojengewa tuyafunje, na Mungu atapata ushindi wote, because no man can do these miracles excepting God be with him. Shalom.